Ujambo mpenzi mtazamaji popote pale ulipo na karibu. Hapa ni Ngware, tumefanikiwa kuwa katika afisi ya gavana wa pili wa kaunti ya Vihiga aliye na bahati kubwa sana, mheshimiwa gavana. Kitu kimoja mtazamaji lazima ukifahamu ni kwamba wakati mheshimiwa anachukua mikoba ya kuwa mbunge wa Emuhaya alipita kwa njia ambayo watu wengi walisema ni kama ilikuwa watu walikuwa wanamsubiria kumpa nafasi ya kuwa mbunge, na baada ya kuhudumu pale Emuhaya na akafanikiwa pakubwa sana. Mojawapo ya masala aliyofanikiwa kuyafanya ni kuimarisha miundo msingi pale, lakini mambo ambayo yanazungumziwa sasa ya mabadiliko ya tabia nchi. Eneo bunge la Emuhaya lilitajwa kuwa mojawapo ya maeneo bunge ambayo yalikuwa na miti mingi, what we call in English the forest cover, asilimia ikawa ni ya juu zaidi. Akaja katika uongozi wa kaunti na hapa akakubalika kabisa, akambwaga aliyekuwepo, akachukua uongozi. Akaja tena, wananchi wakamwambia tutakupa tena miaka mingine 5 ili uweze kumaliza kazi ambayo ulikuwa umeianzisha katika kaunti ya Vihiga. Leo napata nafasi ya kuzungumza na gavana wa kaunti ya Vihiga, Daktari Wilber Khasilwa Ottichilo ambaye niko naye hapa. Mheshimiwa Gavana, happy to see you, Your Excellency.
Yes. Asante sana, asante sana kwa
Karibu sana. Asante kwa kutupa nafasi leo tukae kwa ofisi yako kwanza.
karibuni, karibuni.
Nashukuru sana.
Imekuwa muda sana tangu tuzungumuze.
Kabisa.
Karibu. Yeah.
Nashukuru sana mheshimiwa. Vipi, how have you been? Umekuwaje? Ni muda mrefu mimi na wewe hatujazungumza katika kikao kama hiki. Kaunti namna gani?
Kaunti iko shwari na tunaendelea na mikakati yetu ya maendeleo kwa njia ambayo ni njia mzuri, ijapokuwa tuko na changamoto hapa na pale, lakini hiyo ndio hali ya dunia.
Ndio.
Lakini kwa jumla naweza sema kwamba tunaendelea vizuri, na nataka kuchukua nafasi hii ya kwanza kutoa shukurani sana kwa watu wangu wa Vihiga County kwa kunipatia nafasi ya kuwaongoza. Wanipatia nafasi ya muhula ya kwanza 2017 mpaka 2022, tukafanya nao kazi vizuri sana na wakaona kwamba niendelee, na wakati tulikuwa na election 2022 wakanipatia nafasi ingine. Kwa hivyo nasema asanteni sana watu wa Vihiga kwa kuwa na imani na mimi, na tangu tuanze hii muhula ya pili naweza sema kwamba nimeangazia sasa ile miradi ambayo itadumu, ile ambayo watu watakumbuka kwamba Bwana Ottichilo wakati alikuwa gavana wetu hapa, ni miradi gani ambayo alifanya ambayo ilikuwa na impact, ambayo ilikuwa na ile impact kubwa kwa watu wetu. Na kwa vile unajua sasa mimi sitaania hii kiti, sheria inasema miaka 10 inatosha.
Tena miaka 10 inatosha, ndio.
Kwa hivyo saa hii mimi nimepoa, nimeangazia tu maendeleo, na ndio usikii mimi hata nikitangazwa kwa magazeti wapi, mimi kazi yangu nimeangazia maendeleo, na so far tunaendelea vizuri.
Naam, naam. Ndio, ndio.
Na ile mimi naomba tu hii nchi iwe na amani, tuwe na amani ndio tuendelee. Bila amani hakuna maendeleo. So hiyo ndio kitu tu naona kwamba tukiendelea vile sasa maneno yako, naona tutarudi nyuma. So tuangalie, lakini tunaomba Mungu kwamba tutoke kwa hili janga la siasa ambalo haliishi.
Naam.
Yeah.
Na ni swala ambalo labda tutalizungumzia baadaye kidogo, lakini ruhusu nisalie hapa kidogo na nikurudishe nyuma kidogo, Mheshimiwa Gavana.
Yeah.
Wakati unachukua uongozi wa kaunti hii ulipata madeni mengi sana.
Yes.
Sijui umemaliza kulipa sasa?
Wajua kijana wangu, deni haimaliziki.
Ndio. Naam.
Deni inaendelea. Na ukiangalia dunia mzima, ile nchi ambayo iko na deni kubwa zaidi ni Amerika, ikifuatiliwa na Japan. Na hizo pia ndio nchi zimeendelea zaidi. Kwa hivyo deni haliwezi kuisha. Unaendelea, bora tu unapata deni na unalipa na unaendelea kuchukua madeni mengine. So wakati nilikuja hapa nilikuta madeni yalikuwa hapa, madeni ya watu ambao walifanya kazi tofauti tofauti, Na tangu niingie tukakuwa na mpangilio ya kulipa hiyo madeni. So tumekuwa tukilipa, tulipata kama karibu bilioni 2 na tumelipa mpaka mwaka jana hiyo bilioni 2 tulikuwa tumebakisha karibu milioni 500. Na ndio sasa tunaendelea mwaka huu tumelipalipa, nafikiri imefika karibu 260 hivi. Lakini ujue kwamba wakati mimi nilikuwa nalipa madeni ile ya zamani, pia mimi nilikuwa nafanya kazi.
Kazi.
Na ujue kwamba ile pesa ningelipia ile ningetumia kufanyia maendeleo ndio nilikuwa natumia kulipa madeni. So kwa hivyo mimi pia ile maendeleo nilikuwa nafanya ilikuwa tena inakuwa madeni. So hiyo ndio changamoto ambayo tuko nao. So wakati huu bado ile madeni ya zamani karibu tunamaliza. Lakini sasa ile imebaki ni ile madeni yangu. Ile madeni yangu mimi mwenyewe nimekaa, kwa vile singekaa hapa tu kulipa tu madeni.
Madeni, ndio.
Lazima mimi pia lazima ilibidi nifanye maendeleo. So tuko na madeni kwa wakati huu tuko na zaidi ya bilioni 1 ya madeni. Lakini kwa mwaka huu wa serikali 2024-2025 tumeweka mbele jambo la kulipa madeni. Nimesema kwamba tutasitisha ama tutasimamiza kufanya maendeleo zaidi yangu ili tulipe madeni haya. Na kwa bajeti yetu ambayo tuko nao saa hii, nafikiri tumeweka karibu ya zaidi ya milioni 800 kwa kulipa madeni. Yaani target langu ama target yangu ni kwamba nikimaliza hii muhula yangu ya mwisho 2027 kufika June, kama Mungu atakubali tuendelee, niwe nimelipa madeni yangu yale mimi nimeincur, ili kwamba tukiingia kwa ile serikali ingine ni ile itakuja na gavana mpya, niwe napeana serikali ambao iko na madeni, lakini target langu isiwe na madeni zaidi ya milioni 500. So hiyo ndio target langu, na nimejipanga vizuri kwamba tutafanya.
Sababu yako wewe ni tofauti sana na yule mtangulizi wako mheshimiwa, sababu yale wakati tunaangalia angalia na tunafuatilia fuatilia, yule wa kwanza madeni aliyochukua tu kuona kitu ambacho zile pesa zilitumika kufanya. Unahisi kwamba alikurudisha nyuma sana kuanza kupiga hatua ya maendeleo?
Tulirudi nyuma zaidi, na ndio unaona tofauti ya kaunti yetu na tofauti zingine, kwa vile kama hiyo miaka 5 ni kama tulipoteza.
Ndio. Ndio.
Na sasa kupoteza hiyo miaka 5 ikabidi kwamba miaka 5 yangu pia ambayo ilikuja ilibidi sasa nilipe hiyo madeni.
Naam.
So ikapoteza tena miaka yangu 5.
Ukarekebisha makosa aliyofanya.
Yeah, kurekebisha ile makosa ya kulipa madeni.
Ndio.
So hiyo ndio ilikuwa hivyo, lakini kwa kawaida unajua kijana yangu, ukianza muhula ama ukianza kitu mpya inakuanga na matatizo.
Ndio, ndio. Changamoto zake.
Hata ukijenga nyumba, ukiingia sasa nyumba mpya unakuwa na changamoto.
Ndio.
So ule mtangulizi wangu, yeye ni rafiki yangu mpaka saa hii. Reverend ni rafiki yangu sana, na tena alikuwa mtu na ni mtu wa nia mzuri, lakini ile system ali-inherit, wajua ali-inherit system ya county council.
Chanzo, ndio, ndio.
Na unakumbuka kwamba county council ilikuwa na visanga mingi na ilikuwa na maneno mingi.
Naam. Naam, naam.
So yeye pia siwezi tukamlaumu. Yeye aliingia kwa serikali mpya bila ile vitengo vizuri vya kuongoza nchi, na tukawa watu wengine wakakwaa pale, watu wa county council, na ndio wakaleta hii balaa.
Naam. Ndio, aha. Aha, aha, ndio hivyo.
Yeah.
Na ukashukulia pale, lakini pia swala moja nataka nikupongeze. Juzi nimekuona ukizindua kiwanda kule nyumbani mwa Luanda cha mawe.
Yes. Yeah.
Unaona sasa katika kaunti ya Vihiga utajivunia kwamba ni mojawapo ya miradi ambayo ilikuja wakati uko uongozi.
Hii ni mradi ambao nimefuatilia kwa miaka zaidi ya 15.
Ndio.
Wakati nilichaguliwa kuwa mbunge wa Laja Muhaya, manifesto yangu, jambo moja ya manifesto yangu ilikuwa tulete kiwanda ya kusiaga mawe.
Ndio. Naam.
Kwa vile tuko na mawe nyingi huko Bunyore, hapa Maragoli, Vihiga tuko na mawe, Hamisi tuko na mawe.
Ndio. Ndio.
Na hii mawe imetumika na hawa watu wanatengeneza barabara, wanakuja tu hapa na siaga, wanatengeneza barabara na watu wetu hawafaidiki. So nilikuwa na nia ya kuleta hiyo kiwanda, na mimi nimefuatilia sana kwa miaka 15. Na mimi niko na furaha kwamba finally tumepata hiyo kiwanda, tumepata mfadhili ambao sasa atakuja kuwekeza pesa zake pale, ajenge kiwanda. Na sasa hii mawe yote ambayo iko kwa mashamba ya watu itakuwa ikinunuliwa na ikipelekwa pale, ikisiagwa kutengeneza vitu tofauti tofauti, mpaka hii slabs za kuweka kwa manyumba, kwa jikoni, kila pahali. So si mimi niko na furaha, ni kitu ambao moja ya flagship project yangu. Mungu akipenda nitawacha kwa watu wa Vihiga, na ile utafiti umefanyika unaonyesha kwamba mawe ambayo iko hapa Vihiga inaweza last karibu katikati ya miaka 50 na 100. Hii kiwanda ikiendelea tu kufanya kazi itafanya zaidi ya miaka 50.
Kazi ndio.
So hiyo ni jambo la kujivunia.
Na kuendelea. Wakati unapozungumza pale Mheshimiwa Gavana, pia kuna watu wakafurahia sana kwamba kuna jambo ambalo ulisema pia kwamba kuna watu ambao hawataki kujiendeleza na ardhi ambayo wanamiliki.
Yeah.
Kwamba mtu anasema hapa kwangu mimi siwezi nikauza, nataka aishi tu pale afaidike. Je, unadhani labda mtu anaweza akasema kwamba ulikuwa unataka watu wauze mashamba yao?
Hapana, nilitaka wabadilishe mawazo yao.
Naam.
Wajua sisi mawazo yetu watu, hasa watu wa Western, ni kwamba tunaamini kwamba mahali tulizaliwa mababu zetu walikuwa hapo, nyinyi mnakaa hapo, na tuko na hii mila, baba yangu alizikwa hapa, kaburi yake iko hapa, siwezi wacha hii kaburi, lazima tulinde hii kaburi.
Naam. Siwezi acha. Ndio.
So imekuwa kwamba mtu ako sasa kwa maendeleo ambayo umekuwepo, town zimetokea kama Luanda ni town ambayo inakuwa haraka. Hapa Mbale ukiangalia Chavakali inakuwa haraka. Sasa tuko na watu ambao sasa wako kwa municipality kama hapa Mbale. Watu hao wote hata ukitoka hapo wakati utakuwa narudi wako municipality. So tungependa badala ya huyu mtu kukaa municipality na shamba eka 2, tungependa sasa tumesema hapa kama hapa tuko ni business center, business district. Tungependa hawa wauze mashamba, watu wajenge maduka, wajenge supermarkets and so on. Lakini watu wetu wanasema no, hapa babu kaburi yake iko hapa, siwezi wacha.
Hapa ndo babu hapa, ndio.
So inakuwa kwamba mtu ako pale hapo kwa hii town, mtu ako na matatizo, ni maskini. Landi hapa quarter acre hapa inaenda for over 10 million. Sasa mtu kama ako na eka 2 is worth 40 million. Sasa kwa nini usiuze let's say 10 eka moja utapata 20 million. Na hiyo sasa hiyo eka ingine moja umebaki, hiyo 20 million unajengea, uwekeza hapo, unaanza sasa kukua na biashara, maduka itakuwepo, maofisi itakuwepo, na pia pale umeuza huyo labda atajenga supermarket.
Unawekeza hapo, unaanza kujenga nini? Ndio. Ndio.
Sasa uchumi utakuwa.
Na pesa.
Sasa wewe utakuwa tu unapata pesa, lakini tuko na watu hapa maskini, analia ako na umaskini na analia nakaa kwa shamba ya eka 2, iko town hii, iko Luanda, iko Chavakali, na anasema iko yeye ni maskini, anasema asaidiwe.
Maskini.
Sasa ndio naona hii mawazo watu wameshindwa. Hata huko Luanda tulikuwa na muhindi mmoja alikuwa anajenga hapo, amejenga hapo supermarket kubwa. Wale wa watu wa sehemu hiyo masharti waliweka kwamba wanaweza uza, lakini lazima pange kwamba hiyo kaburi ya hiyo babu yao hii lazima waatoe pahali wataenda waende kushika huko. Sasa mpaka muhindi alifanya hivyo. Sasa ndio mimi naambia watu wetu lazima tuchanuke. Inji imebadilika, hatuwezi kuwa tu tunakaa kwa ile nyakati za zamani. Kama hapa Mbale hatuna supermarket kwa vile Watu wamekalia mashamba tu.
Ndio.
Tuko na wawekezaji. Nimezungumza na Naivas wapi, wanasema kama watu wanajenga supermarket, sisi tuko tayari kuja kurent.
Ndio.
Lakini nikileta wale watu ambao wanataka kununua shamba ndio sisi wajenge, hawa watu wanakataa. So ndio changamoto ambayo tuko nayo hapa.
Changamoto kubwa.
Yeah. Na hilo ndio kitu nataka watu wetu waelewe kwamba wakati huu ni wakati sasa biashara ndio inaleta, inafanya uchumi inaenda haraka.
Ndio. Naam, naam. Naam. Ndio.
Sasa kwa vile sisi hatuna viwanda hapa, hatuna supermarket hapa, hata sisi kama serikali ushuru wetu tunatoza ni kidogo zaidi,
Ndio.
kwa vile hakuna watu wa kutoza. Watu wa kutoza hapa ni watu wa kuuza njugu, wa kuuza kumbikumbi. Sasa watu aina hiyo, mtu anauza kumbikumbi ile ilitoka kwa mchanga.
Changa.
Sasa utapata kitu gani? Ndio naambia watu wetu, na nimeambia watu wetu kutoka Vihiga ambao wako Nairobi, ambako wape wakuje pande hii, wengi wao wako na mashamba hapa, wakuje waanze biashara hapa, kwa vile watu kutoka Vihiga hapa wamejenga manyumba huko Kitengela, ukienda Kitale wako, lakini hapa wanakuja tu Easter na Christmas peke yake.
Ndio. Ndio. Mbali. Hapa ndio. Na Christmas. Ndio.
Magari mkubwa inaonekana hapa, lakini baada ya Christmas sasa ile watu wanaona hata ni wazee na watoto wale ambao wamewachwa.
Ndio, ndio. Hamna mtu tena. Ndio. Na kando na hayo nataka nikupongeze sana na upande wa elimu, nimeona unafanya kazi nzuri ya offering scholarships. So far unaweza ukasema kwamba huu mradi wako wa kutoa msaada wa masomo kwa wanafunzi wa kaunti ya Vihiga umekuwa wa manufaa makubwa kwa watu wa hapa.
Umekuwa wa manufaa sana, na mimi najivunia hiyo mpango wangu wa Governor Scholarship.
Ndio. Ndio.
Na ukikumbuka hata wakati nilikuwa mbunge wa Emuhaya nilikuwa na huo mpango wa scholarship ya kuona kwamba wale watoto ambao wametoka kwa jamii maskini ama wale ambao ni orphans ambao hawana wazazi na wamefanya vizuri kwa mitihani ya standard 8, nilikuwa nawachukua na waweka kwa secondary school, tunawalipia school fees yote mpaka form 4.
Mbunge. Naam. Ndio. Ndio. Naam. Ndio.
Na hiyo mpango iliimarisha mpaka sasa education Emuhaya ikaimarika kabisa.
Naam.
So wakati nimekuja hapa kama governor, nikaona kwamba pia tuanzie mpango, tuanzishe hiyo governor scholarship.
Naam.
Na hiyo program tangu tuanze imekuwa ya manufaa. Tumekuwa tukichukua wale watoto ambao wamefanya vizuri, wamechukuliwa kwa national schools na hawana fees, na tunawachukua tukifanya utaratibu.
Ndio.
Hapa hatujakuwa na ukora. Tuko na timu ambayo ilikuwa naenda kuangalia, inafanya ukaguzi kuhakikisha kwamba huu mtoto ni kweli anastahili kusaidiwa.
Ndio. Ndio.
So hawa watoto tunawaleta, tunawapatia full scholarship.
Ndio.
Na naweza sema kwamba tumefaulu.
Ndio.
Na wale wote ambao wameenda, sasa tuko na ile cohort ya tatu ambao wanatoka kwa form 4.
Naam. Ndio.
Wale wote walienda kwa hiyo program, walihitimu, wakapita mitihani yao, na wote wako university. Na pia nimefuatilia wale ambao wamepita, wale ambao wanataka kwenda ng'ambo, tuko na wafadhili ambao tumepata huko Canada ambao wanakuja, wanawachukua na wapeleka kwa ile professional courses, wale wanataka kusoma vitu kama engineering, computer na vitu hii gadha hiyo.
Ndio. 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 Ndio.
So hiyo program is a very successful program, na ni program ambayo naweza kusema kwamba nitajivunia, hasa wale watoto wamefaidika.
Ndio. Ndio. Ndio.
I'm sure wakianza, wakirudi, wakifanya kazi watajua kwamba tulikuwa na governor.
Na ndio swali ambalo nilikuwa nikuulize Mheshimiwa Gavana, unahisije wakati umewachukua watoto, umewasomesha, wamepita mtihani vizuri, wameenda katika mataifa ya ng'ambo pia wamesoma, na wengine watakuja hapa kwa watu wakubwa sana katika jamii. How does that make you feel?
Unajihisi vizuri.
Ndio.
Ni kama Bunyore. Mimi nikienda Bunyore najihisi vizuri because naona jamii zingine ambao watoto walitoka pale hawakuwa na namna. Na hawa watoto sasa walipita, mimi nikiwapatia scholarship, walipita, wamemaliza, wamepata kazi na sasa wameinua hizo jamii.
Ndio. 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 Ndio.
Na najihisi vizuri.
Ndio.
Na hasa wakati mimi niko Nairobi ama pahali popote, mara nyingi mimi naona tu vijana ama mtu ananikuja kusalamia mimi, anasema asante sana kwa kunisaidia.
Umenisaidia.
Anambia hii chai umekunywa hii kwa hoteli, mimi nitalipa. So mimi I am happy. Wajua sasa ukiinua maisha ya watu, hasa wale watu maskini, ndio kitu ya muhimu, because education ndio equalizer. Elimu ndio inafanya wewe uwe vile uko smart namna hii.
Ndio.
Kama ungekuwa tu ulifanya mchezo na ukabakia huko, saa hii ungekuwa unauza chang'aa.
Asante. Huko vinyole ndani.
Yeah.
Na pia na wakati na mimi nafurahia sana siku Mheshimiwa Gavana, hekima zako with lots of wisdom, sababu pia kuna wengine wachache ambao pia uliwasaidia, lakini pia ukasema mahali kwamba kuna wengine nao wako na roho ambayo wameenda juu, lakini pia hawataki kuwashika hawa wengine.
Yes.
Ungependa kuambiaje hao?
Nawaambia lazima wajiangalie, waangalie walitoka wapi.
Naam, naam.
Kwa vile vile nimesema niko na watu wengi, vijana wengi nimesomesha, lakini wengine wamepata kazi mzuri, lakini na hao hawataki kusaidia.
Naam. Naam.
Kwa vile mimi nawaambia sisi tulikusaidia tukitumia basari, tukitumia hata mimi natumianga pesa yangu nalipa pesa na pesa zangu, tulikusaidia.
Naam. Pesa zako binafsi.
Na wewe sasa kwa vile umepata kazi, nawe saidia mwingine.
Ndio.
Lakini tuko na wale wachache, na hiyo ni hali ya dunia ya binadamu.
Ya binadamu.
Hata watu wengine wanasaidika hawakusema asante. Hata Mungu Jesus aliwaponya na wakatembea tu wakaenda, hata kusema asante.
Waponya. Ndio, ndio.
So tuko na watu aina hiyo, lakini mimi nawasihi, kama ulisaidiwa,
Naam.
tafadhali na wewe usaidie, because kusaidia ni kitu ambao unafurahia, hasa kama ile unasaidia alafu unaona kwamba ule mtu umemsaidia ameinuka na sasa anaweza kujimudu, unaona unajihisi vizuri.
Naam. Naam. Ndio.
So ni vizuri watu wetu, hasa the elite, wale ambao sisi tumesoma, kwa vile mimi, kulingana na mimi, wale adui sana wa Kenya, wa nchi yetu hii ni sisi elite, wale ambao tumesoma.
Naam. Aha. Naam.
Sisi ndio adui wa nchi hii, kwa vile tumetumia pesa ya serikali ya wananchi kusoma, lakini wakati sasa tunapata kazi, badala ya kuendeleza na sisi tusaidie wengine nao waendelee, sisi tunakuwa binafsi.
Ndio. Ndio, ndio.
Unakuwa tu wewe unataka kununua gari mpya, unanunua nyumba mpya, hiyo tu, na hii vitu vingine ya anasa, na hutaki kusaidia mwenzako.
Naam. Ndio. Aha.
Yeah.
Na nisalie hapo kidogo, Mheshimiwa Gavana, do you think labda serikali ya kitaifa ingekuja kufanya benchmarking hapa Vihiga, sababu ile kitu ya banding ile unaona vile inatatiza wanafunzi ambao labda wanahitaji sana msaada kidogo, wanapata wamewekwa kwenye band tofauti. Labda serikali ya kitaifa inge borrow something from your leadership.
Wajua saa zingine wale ambao watu wanafanya kitu, wajua mimi sisi sio watu wa kuzungumza na kusema wewe tunafanya hii, hata ukijenga ka kitu kidogo unaenda kutangaza.
Tumefanya
No, sisi hatu.
Ndio.
So lakini ni kweli education ndio kitu ya muhimu, na mimi kulingana na mimi, because mimi nilisomea pesa ya serikali.
Ndio. Naam. Naam.
Sisi ndio tulikuwa watu wa kwanza kuanza kupata loan ya kwenda university.
Ndio.
So mi najivunia sana.
Ndio.
So ningesema kwamba government tungekuwa na utaratibu mzuri sana ya kufadhili elimu, lakini vile naona hatujakuwa na ile mpangilio mzuri, mpangilio mzuri.
Naam. Nzuri, ndio.
Ile mipangilio ambayo inakuja inakuwa ni kama mipangilio iko na sio mipangilio ambayo italeta yale matarajio tunataka.
Aha.
Wajua, kulingana mimi nimesomea baada ya kumaliza high school nikamaliza degree yangu Makerere na Nairobi, masters na PhD nilifanyia, masters nilifanyia US, PhD nikafanyia Europe.
Ndio.
Ukienda kule elimu ni ya kila mtu, na hizo nchi zinahakikisha kwamba elimu inakuwa available kwa kila mtu.
Ndio.
Na ukiwa mtoto ukifika sasa umemaliza high school, sasa unaenda university, haijalishi kama baba yako ni milionea ama ni nani, unakuwa free.
Ndio.
Sasa wewe lazima ukae pale ujisimamie.
Ndio.
Na ndio sasa Tuko na mpangilio wa kufadhili elimu kwa secondary school, kwa university, na inabidi kwamba kila mtu aende university.
Ndio.
So hii vitu ya kusema, oh, wewe kama ni tajiri, hiyo utajiri wa sijui nini band one, utajuaje? Na tunajua kwamba hii ni njia, nchi yetu ni nchi ya ufisadi.
Ndio.
Ukisema sasa wewe kwamba utuambie ule ambao anatoka kwa jamii mbaya ama maskini and so on, unakuta kwamba ukienda mashinani Likuru pale ataambiwa we hii andika, assistant chief anaambia tusaidie hapa kitu kidogo ndio hii.
Andika. Ndio, ndio.
So unakuta kwamba wale ambao watapata hiyo kwa hii band zao hizi band sijui band 1 mpaka band 5, utakuta kwamba ni wale ambao wanajiweza.
Weza. Ndio.
So ni kusema tu vile ile loans ilikuwepo, wacha kila mtu apate.
Aha.
Yeah.
Vizuri sana.
Ukue unaweza ama uwezi, bora umequalify.
Bora umequalify kuingia university.
Sisi tulipata.
Ndio.
Yeah. Sisi zote tulipata. Tulikuwa na watoto wa matajiri lakini pia walikuwa wanapata.
Naam.
Lakini zote equalizer na baadaye tumelipa hiyo loan. Lakini hizi vitu ya band hii ni ya kuleta sasa, kwanza hiyo ni unaanza kutofautisha.
Ndio.
Unaanza kuleta classes, ati wewe una belong kwa hii class, wewe una belong kwa hii class.
Ndio.
So hiyo tayari unaleta mgawanyiko kwa watoto, na hawa ndio wajua, ndio nchi yetu, ndio watu wetu, ndio watakuwa viongozi wetu.
Ndio, ndio.
So mtu akajua kwamba mimi nilikuwa lower, huyo mwingine alikuwa, sasa hata ukienda kazini itakuwa hivyo.
Hivyo hivyo.
Sasa what are you doing?
Ndio hivyo.
Yeah.
Na pia Mheshimiwa Gavana, pia nikupongeze, nimeona shughuli la kutaka watu wa Vihiga wapate maji unasukuma sana sasa.
Hiyo maji ni kitu ambayo iko kwa roho yangu because sitaki kuona akina mama wakienda mtoni asubuhi, anaenda mapema saa 11 tena jioni.
Kabisa. Mapema. Naam. Wanarudi huko.
Yeah, ile kwa manifesto yangu nisema maji lazima nitapeana maji kwa kila boma ama kwa kila jamii, na hiyo niangazia, and I can tell you we are doing well.
Naam. Naam. Ndio. Mbona unasukuma kabisa?
Maji nasukuma, na hii mradi yangu ya mabadiliko tabia nchi imetusaidia sana.
Ndio. Sana, sana, sana.
Yeah, imetusaidia. So naweza hakikishia watu wa Vihiga kwamba by 2027 maji itakuwa kila pahali.
Naam. Yule ambaye anahisi kwamba labda hapa kwangu labda nitaendelea kwenda mtoni miaka yangu yote.
Hiyo tumesema kwamba ile mtoni ambao wameenda kwa miaka mingi tutawatengenezea.
Naam.
Sisi tumesema hatuwezi funga ile mito, wale walikuwa naenda tunawatengenezea, so that ule anataka kuendelea na jamii yake labda amependa hiyo, atuachie, lakini maji itakuwa kwake, aende ya mtoni yeye achague, akitaka ya mtoni aende, lakini akitaka ya mfereji iko kwake hapo.
Ndio. Aende. Naam. Yeye mwenyewe achague. Kaka mfereji.
So hiyo ndio tumeamua, but hiyo maneno ya maji, I can tell you I'm very happy, na tumepata ufadhili mzuri wa kutengeneza hiyo maji.
Vizuri. Naam. Ndio. Naam.
Jambo lingine ambalo nimeambia watu wa Vihiga ni mambo ya afya.
Naam.
Pia hiyo nimeangazia, na so far mimi niko na imani kwamba tunaendelea vizuri, ijapokuwa tumekuwa na hii program mabadiliko hii ambayo imeletwa kwa sheria za afya, ndio sasa zimeleta mtatanisho kidogo, lakini tunafikiria kwamba ama tunatarajia kwamba hii maneno ya SHA kutoka kwa NHIF kwenda kwa SHA ama SHIF, hii transition itaendelea vizuri, itachukua labda miezi 3 na ndio tuendelee, ndio sasa tuendelee vizuri.
Vizuri. Kidogo, ndio, ndio.
So health pia naweza sema kulingana na mimi nimepitisha hata ile kiwango ya World Health Organization.
Umepiga hatua kubwa, ndio. Naam.
World Health Organization inasema kwamba kutoka kwa zahanati moja kwingine ya zahanati ingine ya afya inatakiwa isiwe zaidi ya kilomita 5.
Naam.
Vihiga kutoka saa hii mimi nimejenga zahanati za afya kutoka kwa zahanati moja kwenda kwa ingine huwezi pita kilomita 3.
Ndio.
Hata ukiwa pahali tuko hapa ukitaka health huwezi tembea zaidi ya kilomita 3.
Ndio. Kuna zahanati.
Iko.
Naam.
So hata mimi nimepitisha ile ya World Health Organization. Mimi sasa hiyo mimi nimepita.
Naam. Uko mbele kama na Na mbona wewe huwa mbele kila mara?
Niko mbele kabisa.
Sababu nakumbuka pia nyumbani wakati ulikuwa mbunge pia tulitajwa, Emuhaya ilitajwa kama number one, ndio, kwa Kenya upande wa forest cover pia.
Number one kwa Kenya. Yeah. Forest cover, barabara, nini, hata kwa kutumia pesa ya CDF 2051 2015 mimi ndio nilitangazwa, ndio nilifanya kazi nzuri zaidi na ambayo ilikuwa na impact ya maendeleo kwa wananchi.
Ndio, barabara ulitengeneza, ulikuwa uko juu. Naam, nzuri zaidi. Naam, Na tunajivunia na pia kuhusishwa kwako. That's why we like kuhusishwa na wewe sana kwa sababu ya maendeleo hayo. Why do you always like kwenda kupitisha kiwango cha ambacho labda ni cha kawaida tu?
Wajua kijana yangu, kitu ya muhimu ni kupanga.
Ndio. Aha.
Kupanga kwanza.
Ndio. Naam.
Watu wetu mara nyingi wanatafuta pesa bila kupanga.
Ndio. Ehe.
Mimi nafanya the other way round.
Ndio.
Napanga kwanza.
You plan first.
Wewe unapanga, baada ya kupanga ndio najua kwa hii mradi nitatakiwa niwe pesa ngapi, ndio niitimize na iwe na impact vile nataka.
Naam. Ndio. Ndio. Mhm.
So mpangilio ni kitu ya kwanza.
Naam.
Ya pili ni kutekeleza. Watu wetu kama Kenya, sisi tuko na mpango mzuri, lakini kutekeleza hakuna, ni kuzungumza tu.
Ndio. Mhm. Ndio, ndio.
So baada ya kutengeneza mpango lazima utekeleze, na kutekeleza lazima utafute pesa.
Pesa. Ndio.
So hiyo mimi mara nyingi kama mpangilio ile ambayo itakufadhiliwa na serikali, najua itafadhiliwa na serikali. Ile ambayo haifadhiliwi na serikali, natafuta wafadhili.
Wafadhili. Mhm.
Yeah. Na kutafuta wafadhili lazima uwaonyeshe kwamba hii mradi nikitengeneza itasaidia jamii na itakuwa ya manufaa.
Ndio. Naam. Mhm.
So for me, nimekuwa mtu ambao nafanya kazi yangu kwa utaratibu.
Naam, naam.
Sitaki kufanya vitu kwa haraka, utaratibu.
Ndio.
Wajua, afadhali uchukue muda mrefu kwa kupanga
Ndio.
na kutekeleza itachukua muda kidogo.
Naam, naam.
Ndio mimi wakati nilikuwa hapa the last first 2 years kwa hii ofisi nilikashifikiwa sana.
Mm.
Hata MCAs wakataka kutoa mimi, wakaleta impeachment bill, lakini wakakuta na mimi ni mjuaji.
Nakumbuka, nakumbuka.
Wakajua mimi
Nakumbuka bana wakati huo.
kwa vile nilimaliza mwaka 2 nikiwaambia mimi sifanyi mpangilio wote, tunapanga, tunafanya CIDP.
Mm. Panga kwanza. Ndio.
Kwa vile nilikuta hatukuwa na CIDP, ile County Integrated Development Plan.
Ndio. Plan, naam.
Sasa nikasema mimi nimeingia hapa hakuna plan, sitafanya lolote mpaka plani tuingie.
Ndio. Mm. Pange kwanza.
So wakati pesa ilikuja 2018, MCAs wakasema lazima tufanye hii pesa, toa pesa tufanye maendeleo.
Ndio.
Nikamwambia sitoi kwa vile sina mpangilio.
Naam.
Na ndio wakaanza ku 2018, I remember 2018 around May, April, wakaweka mswada wanitoe ati nimekataa, pesa iko na pesa ilikuwa hapo, nimewacha iko kwa bank.
Kelele kidogo hapo. Nikutoe, ndio ufanyi kazi. Ndio.
Wakati tutengeneza mpangilio ikaisha, nikawaita wote tukaizindua.
Ndio. Naam. Naam.
By 2019 and 2020 tulikuwa tumefanya mpango yote mpaka hata MCAs wenyewe wakasema kweli wewe governor ulikuwa unaona mbali, sisi tulikuwa tunakupeleka mbio na wewe ulikuwa.
Ndio, ndio. Ndio.
So within 2 years tulikuwa tumetengeneza.
Naam.
Hata wakati COVID ilikuja kikuta sisi tumetengeneza mpangilio.
Naam. Naam.
Na ndio wakati sasa election ilikuja, karibu zote sisi zote we were re-elected.
Ndio.
Ni MCAs wachache tu ambao walipoteza, lakini most of us hata mimi I was re-elected.
Ndio. Ndio.
Kwa vile watu wanasema na hii mzee amekuwa hapa tu kwa muda mrefu kidogo, lakini amechapa kazi.
Ndio. Mambo yake naona. Ndio. Kazi hapa.
Wakiangalia barabara tumetengeneza, wakiangalia hii ECD classroom nilijenga karibu 300 within 2 years tukajenga hiyo.
Imenyoroka. Ndio, ndio. Mm. No.
Hii hospitali nakwambia within 2 years nilikuwa nimejenga 24 health centers.
Yes. Mm-hmm. Do you think this is your legacy regime?
So this is my legacy regime, yes. Hii ndio wakati sasa mimi nataka niwaje ile msingi.
No.
Ndoto yangu ni kuacha msingi wa uongozi wa Vihiga ambao utakuwa msingi ambao hutakuja mtu mwingine avunje.
Ndio. No.
So legacy yangu ya kwanza, na I'm doing very well, governance.
No. Yes.
Unajua hata hii nchi yetu Tuko na taabu ambao tuko nayo here kwa vile of poor governance.
Ndio. Naam.
Watu wanaenda kwa ofisi kama hii na wanaleta unafanya hii ofisi ni kama yake, ni ya familia ama ni ya watu yake ama ni yake binafsi.
Ndio. Binafsi. Ndio.
Mi hapa nimesema tuweke mikakati ya uongozi ambao hakuna mtu yetu akiingia akute tu vitu vinafanya kulingana na sheria.
Sheria. Ndio.
Na wale watu wako wawe watu ambao wako na msimamo. Wajua ubaya ya sisi, wakati mtu mwingine atakuja hapa, wale walikuwa hapa wanaanza sasa kufuatilia yale huyu anasema, na wanajua ukweli unatakiwa ufanye hivi.
Ndio. Naam. Nataka
Baada ya kumwambia no, wanasema sasa boss amesema no. We want it, watu wachangamke, sio tulete vijana ambao wanajua kwamba serikali inafanya hivi.
Ndio. Ndio.
So uongozi is my legacy ambao, and so far nimeandika sasa hapa vijana, mimi ndio mzee hapa na wachache tu, lakini sasa wengi ni kama wewe, vijana tu peke yao.
Naam. Ndio. Vijana wa kuchapa kazi.
Na mimi nawapatia mawazo na mawaidha kuambia kwamba lazima to make sure hata gavana mwingine akikuja hapa, hii kitu lazima ifanywe hivi, isipofanywa hivi uko outside the sheria.
Naam. Ndio. Naam. Ndio, ndio.
And so far we are doing well.
Ndio.
So I'm happy tutaendelea.
Naam.
So, na tumeintroduce hapa performance management.
Ndio. Naam.
Wajua watu kwa serikali, ofisi za serikali mingi, watu wanakaa tu.
Wanakaa. Naam.
Muda na akipatiwa kazi tu basi anakaa.
Sema niko kazi.
Hata akuje kazini, akikuja anakaa hapa tu anasoma WhatsApp vitu kidogo hapa kidogo kidogo, anarudi, anakula mshahara.
Anaenda. Naam.
Sisi hapa sasa nimeintroduce performance management. Kila mtu
Utatia saini.
lazima utie sahihi. Hata ukiwa mtu yule anatengeneza hii ofisi yangu, anafanya kazi mzuri, sio naangalia, sio naona safi.
Naam. Naam, safi. Safi, safi.
Yeye ako na performance management yake
Naam. Anajua nisipofanya vizuri naweza enda.
kila mmoja. So tumeintroduce hiyo.
Naam.
Hata nimeleta mtu deputy county secretary kutoka kwa public service ambao tumemwajiri hapa.
Naam. Ndio. Naam.
Kazi yake itakuwa performance management, ili kila mtu hapa afanye kazi kwa hiari yake, akijua kwamba kazi yangu ndio hii, na siwe mtu wa kuwa supervised, kwa vile hata hiyo performance wewe mwenyewe ndio unajimakia.
Naam. Ndio hii.
Kila miezi 3 wewe mwenyewe ndio unajifanyia marking.
Ndio.
Hakuna ati boss wako, kwa vile ulisema kwa hii nitafanya hii, kwa miezi hii nitafanya hii, hii kitu nitafanya.
Nitafanya. Nitafanya. Fanya hivi.
So baada ya hivyo, kama umefanya unatiki, kama hujafanya unaweka X mwenyewe, alafu unapiga hesabu, unajua umepata 50 ama umepata 100 ama unaona.
Natiki. Ndio, ndio. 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 Na nadhani ni kitu ambacho sasa baada ya watu kutazama hapo wataanza kukifanya katika afisi zao.
Yeah, so that's what we are doing, and so far so we don't need ya kusupervise watu, mtu mwenyewe anajisimamia.
Ndio. Ndio. Naam.
So hiyo tunafanya, na vile nikwambia, sehemu ingine ambayo ni ya muhimu ni health, na I think health we are doing very well.
Naam. Naam. Yes.
Na kwa upande wa vijana pia tuko na mpangilio mingi sana ya vijana.
Naam, naam, naam. Na vijana wanakupongeza sana for the youth extravaganza ambazo umekuwa nazo. Kwa nini uliamua tukue na, sababu kila wakati nasikia sasa tuko na Vihiga Youth Extravaganza inakwenda kufanyika.
Kwa vile vijana wetu wako na talanta nyingi.
Naam.
Vijana wetu hapo wako na talanta. Hata ukiangasikiza Kenya musicians, best musicians walitoka wapi?
Naam. Wengi wanatoka. Ni wa hapa. Naam. Hapa.
Daudi Kabaka alitoka wapi?
John Nzenze.
John Jens alitoka wapi? Sehemu Tupe walitoka wapi?
Ni hapa hapa nyumbani.
Wote ni wa watu hapa. Hata ukizungumza ile secular songs, wale wanaimba hizi zingine, wote wale wanaimba akina Mliro, sio natoka ni neighbor wetu hapa, Manyinya hapa.
Yes. Naam. Glory hapa Manyinya hapa. Ndio.
So tuko hapa na talanta kubwa.
Ndio.
Football tunaweza Kadenge kwao si ni hapa.
Ni hapa hata raga, rugby. Vijana wengi
Hata rugby, in fact vijana wengi wa rugby wanatoka Vihiga.
wanatoka hapa.
So tuko na talanta.
Ndio.
So mimi niliamua kwamba lazima kila mwaka tuwe na ile extravaganza ya siku 3-4 ya vijana kuonyesha talanta zao, na kutoka hapo wanachakuliwa, wanachukuliwa, wanaenda.
Naam. Ndio, ndio. Ndio. Ndio.
Tuko wale ambao wa kuigiza wengi wamechukuliwa, wale wa vitu mingi wa kuimba wengi.
Naam.
Hata hii vijana hii unaona hii wanaimba muziki hapa, wote wamekuwa kwa hizo talanta.
Ndio. Wanaona Sababu nishawahi hudhuria mara kadhaa na
Yeah. So sisi tumeweka hiyo.
Naam.
Ukiangalia upande wa kandanda, sisi tuko na timu nne kwa Super League.
Naam. Na mheshimiwa unafanya kazi nzuri.
Timu yetu Vihiga Queens silienda ikakuwa champion ya Eastern Central.
Ndio. Niliona ukafurahia ukabeba kombe kabisa, ukajivunia kabisa.
Yeah, East and Central. Hata nikawapeleka mpaka Egypt.
Ndio. Naam.
Wa vijana wasichana wetu watano sasa wanacheza Ulaya.
Naam. Ndio.
Mwingine wako Sweden, mwingine wako Spain, mwingine wako Turkey, wako everywhere.
Ndio. Ndio. Na ametokea pale pale.
Wapa hii hela, Talanta Hela.
Ndio. Naam.
Sisi timu yetu hapa ilicheza, ijapokuwa tulifanyiwa ukora huko, tulitakiwa kuwa number 1, lakini ukora wa Kenya wajua wamezoea ukora.
Number one, naam. Naam.
Lakini baada ya kuangalia ni timu vijana gani walifanya mzuri, out of our team vijana 8 walichukuliwa wakawekwa kwa timu ya Kenya, walienda Spain, wengine wamebaki huko, wengine wamerudi.
Naam. And that's a whole thing. Ndio. Ndio. Mm.
So
Na mimi nahisi gavana, ndio hapa ni nyumbani kwetu, na lakini pia nahisi tunako kwingine tunakostaki kutaja kidogo hawafanyi mambo vizuri, sababu mimi kuna wakati pia nimeona kila timu ambayo inacheza kuna kitengo fulani cha pesa unawapa msaada fulani kufanikisha.
yes, yeah, yes, now I have a sports fund.
Ndio.
Wajua mimi ndio county peke yake ambayo iko na Sports Act.
Naam. Yes.
Na ni kwa hiyo Sports Act iko na sports fund. Tuko na pesa ile ambayo tunatoa kwa bajeti yetu.
Ndio.
Nasema hii pesa ni ya kuimarisha michezo ya vijana.
Ndio. Naam.
So kama timu zetu kila mwaka tuko na sports fund committee ambayo inakaa inapeana pesa, wale wa football, wale wa raga, wale wa volleyball, wale hata saa tuko na timu kubwa sana hapa ya ngumi hii ya boxing.
Naam. Naam. Ndio. Boxing. Ndio. Aha.
Last year tulikuwa na finals wa in Luanda.
Ndio.
The finals for Kenya. Silikuwa hapo kwa CDF hall.
Hapa Luanda. Ndio. Aha.
So tuko na hii, tumeimarisha vijana kwa hii michezo.
Ndio. Na mimi nakupongeza sana.
Yeah.
Hapo mimi nakupongeza.
Saa hii sasa mimi nimeangazia sasa vijana, nataka kuwaingiza kwa agriculture.
Ndio. Naam.
Niko na mpango kubwa sana agribusiness.
Ndio.
Wajua sasa hii kulima yetu hapa ni kulima tu ya kulima mahindi na maharagwe.
Maharagwe vitu viwili tu.
Vitu viwili. Na mtu kama ametoa maharagwe, mahindi, anangoja tena tena alime.
Na ngoja tena alime.
Hakuna kitu kingine anafanya.
Naam.
So sisi tumesema sasa vijana, sisi hatutaki agriculture ya kupanda maharagwe na mahindi.
Ndio, mahindi, naam.
Tunataka agriculture ya agribusiness, kupanda ile vyakula ambavyo vinakuwa haraka na unauza, unapata pesa.
Ndio. Haraka napeleka soko napata pesa. Naam.
So tuko na mpangilio kubwa na niko na wafadhili Practical Action ambao wana train vijana sasa how to do agribusiness, kufanya biashara na ile kitu na hii agribusiness you don't need a lot of land.
Mhm. Naam. Naam. Mhm. Naam. Naam.
So hata pale kijana hako kama baba yake ama familia wako na kashamba kidogo tu, that is enough.
Mhm.
Pahali ambao hawana tunasema wakodeshe.
Naam. Wapate sehemu.
Yeah. So hiyo ni mpangilio ambao tuko nayo ambao naona kwamba inachukua mzuri.
Ndio.
Kwa mapande ya TVET pia nataka digital training.
Naam. Ndio.
Vijana wengi sasa tunataka tunawafanyia mpangilio ya training, digital training ya kuhakikisha kwamba wanafanya hii kazi sasa, kazi ambayo iko kwa mitandao.
Naam. Mhm. Ndio. Ndio.
Na saa hii niko na wafadhili ambao wametrain vijana wetu kwa hapa, walikuwa trained hapa Kivehe last month.
Ndio.
Tumeleta Mastercard, tukaleta Stanbic, tumeleta wengi Microsoft, wanawafundisha training of trainers.
Ndio. Naam.
Sasa wamekuwa trained na hao sasa tunawapeleka kwa all our vocation training centers and TVET.
Mhm.
Nao wa train hawa vijana.
Wale wengine ndio.
Next nataka kuwawekea kila each of those training areas tuwawekee wifi.
Aha.
Bas sasa waanze na tuwanunulie na makompyuta pale.
Ah.
Sasa wafanye kazi yao kwa online.
Aha, aha. Nadhani
So hiyo ndio mpangilio tuko nao, na I can tell you na nimetengeneza directorate ya vijana hapa.
ndio. Naam.
Hata ukipata nafasi hii naweza kupeleka kwa hiyo directorate ya vijana hakuna mtu ako more than 35 years.
Mm. Mm.
Wote tulisema kukua kwa hiyo director, whether director so you must be under 35.
35. Mhm.
Vijana nimewaambia mjisimamie wenyewe, msiseme iko wazee hapa wanamkandamiza, hapana.
Ni wenyewe.
Wenyewe.
Why are you so passionate about vijana,
Vijana, you know, this is the 70% of our country ni vijana. So these are the people who have to run this country. Na sisi ambao tumekuwepo, if we don't promote vijana hawa na tuwapatie maadili mazuri, hawa vijana nani atarun hii nchi?
Ndio. Nchi, ndio.
Tunataka vijana hawa wawe kama Ottichilo.
Ndio.
Next time wawe kama hawa ndio wamekaa hapa na wafanye ile vile mimi nafanya kazi.
Ndio. Hapa na
So I'm very passionate about the youth.
Ndio, ndio.
Very passionate.
And do you know there are some other people we have interviewed ambao ukiuliza swali kuhusu vijana wanapea skeleton that they don't have something they are doing for the youth.
Mi vijana, I'm very happy with them.
Ndio.
Na mipangilio wangu na vijana inaingia sambamba kabisa.
Ndio. Na nataka nikupongeze japo mimi sasa siwezi kafanya pale, naona umri umekuja juu kidogo na mwaka mmoja.
Yeah.
Lakini sawa. Sasa Mheshimiwa Gavana, pia masuala ya climate, mabadiliko ya tabia nchi ni swala ambalo unapenda sana pia kulishughulikia. Hapa Vihiga unaweza ukasema sasa tukoje upande wa?
Tuko vizuri sana.
Ndio.
Anaweza sema tunaongoza kwa nchi.
Ndio, ndio.
Kwa nchi sisi tunaongoza.
Aha.
Watu wetu hapa sasa tumewapatia ile elimu.
Ndio.
Wote wanajua mabadiliko tabia nchi ni nini.
Naam, naam.
Kwa vile mimi ni mtaalamu.
Ndio.
Mimi ni mtaalamu wa mabadiliko ya nchi.
Naam, naam.
Na mimi ndio mtu wa kuleta mswada na sheria ya mabadiliko nchi Kenya.
Ndio.
Wakati nilileta kwa bunge, hata watu hawakuwa naelewa.
Naam. Wanajua chochote nini?
Walikuwa nauliza, na hii mbunge wa Muhaya analeta mswada gani hii ambao tueleke?
Analeta mswada gani?
Anatuelezea maneno ambayo hatuelewi.
Ndio, hatuelewi. Ndio.
Lakini nikachukua muda, nikakaa na wabunge, nikawaelezea, ndio wakaelewa. Wakati nilileta hiyo mswada 2013, nikapitisha kwa bunge. Wakati ilienda kwa Kibaki, Kibaki akakataa kusaini.
Ndio.
Kwa vile wakamwambia kwamba hii mswada itafanya viwanda haitafanya kazi, itafanya viwanda iwe na cost nyingi, kwa vile hii moshi, hii uchafu itafanya viwanda ififie.
Ndio. Ndio, ndio.
Kibaki akakataa kusaini. Uzuri tena nikarudishwa bunge.
Ndio.
2013 tena nikarudi bunge.
Ndio.
Nikachukua hiyo mswada tena, nikarudisha tena kwa bunge. Tukapambana nao.
Ndio.
2016 nikapitisha, Uhuru akasaini.
Ndio. Saini, ndio.
Wakati huo tulikuwa tumeeleza, hata tumekuwa na huyo government yote nikawaeleza, nikaleta even government Ministry of Environment ikawaingiza ndani, ikapitisha.
Leza, ndio. Naam.
So maneno ya climate kwa hii nchi, kama historia ikiandikwa ya climate, nafikiri mimi nitakuwa mmoja.
Ndio. Ndio. Jina lako lazima likuwepo.
Lazima kwa sheria mimi ndio nileta sheria, hakuna mtu mwingine.
Ndio. Naam.
Na hiyo sheria ilifanyiwa tu mabadiliko last year. Na mabadiliko tu kidogo kidogo.
Kidogo, kidogo.
So hili ni jambo mimi wakati nilitoka chuo kikuu, ni vitu mimi nilikuwa napenda hesabu, jiografia na hiyo.
Ndio. Ndio. Naam. Naam.
Na hiyo ndio kitu wakati nilitoka kwa university nikienda masters, ndio nilianza kusoma hiyo vitu, kuangalia ile takwimu ya hali ya dunia, tukaona kwamba dunia inaendelea kuwa na joto zaidi.
Ndio. Ndio. Sana.
Na tukaanza kuuliza kwa nini dunia inaendelea kuwa na joto zaidi.
Naam. Ndio.
Na tukakuta ni kwamba ni ile kazi, ile vitu binadamu anafanya.
Fanya, naam.
Tukakuta misitu, watu wamekata misitu.
Naam, naam.
Unajua misitu, miti ndio uhai.
Ndio. Naam.
Hewa hii tunazungumza saa hii imetoka kwa hii mti.
Hii miti hapa, naam.
Sasa wewe ukikata miti na wewe hiyo ndio inakuletea hewa. Wewe uko na akili? Wewe uko na akili?
Utakuwa unakosea.
Yeah. So hiyo tukaangalia kwamba tukakuta wakati sasa Industrial Revolution huko Europe ilikuja, gari la moshi ikakuja, walikuwa wanakata miti ndio waweke pale.
Ndio.
Na hiyo miti ukichoma inatoa moshi.
Moshi.
Moshi ile inaitwa carbon dioxide. Hii moshi inaenda juu. Industries wakaanza kutumia sasa petroli, wakadiscover petroli binadamu. Tukaanza kutumia petroli kwa magari. Ile hewa inatoka kwa gari ni carbon dioxide inaenda. So hii hewa yote ikienda juu inatengeneza kama blanket.
Naam. Ndio.
Unakuwa kama mawingu huko juu.
Naam.
Sasa miale ya jua ikipita hiyo ikikuja chini, inatakiwa miale hii pia nguvu yake irudi juu.
Naam. Chini. Irudi juu. Naam.
Sasa wakati inataka kurudi inakuta carbon dioxide imetengeneza blanket.
Naam.
So sasa inakuwa kwamba hii heat haiwezi kwenda juu, inarudi chini.
Inazuia. Naam. Kwenda juu. Naam. Chini.
Sasa inji inaanza inakuwa joto zaidi, inaanza kuchemuka.
Kuwa ina joto zaidi. Naam.
Ni kama tu, wacha nikupatie example mzuri.
Naam.
Ukiweka maji kwa sufuria, unaweka kwa moto.
Naam. Naam.
Kama hakuna moto, hujawakisha, si maji imetulia.
Itatulia kabisa.
Lakini sasa weka moto, heat inaanza kuna waza inaanza kuheat kidogo, si inaanza kububble.
Moto. Naanza kuchemka polepole pole. Ndio. Kabisa.
That's exactly what has happened.
Aha, aha.
So hewa sasa, hali ya hewa, hali ya joto imekuwa zaidi.
Ndio.
Na unajua joto ikiwa zaidi inaharibu miili yetu, inaenda kwa joto.
Naam.
Ukifika zaidi ya 37 degrees centigrade, ukipita hapo mwili sasa inakuwa haina nguvu ya kufanya, inatakiwa ifanyie kazi kwa 37.
Naam.
So na vitu yote unakuta kwamba viko affected.
Naam.
So ndio climate change imeleta hii mabadiliko, na sasa hali ya dunia imebadilika.
Ndio. Naam.
So inabidi turudi pale tulianzia. Mungu alituanzia, na Mungu hakuwa mjinga, alituambia nimetengeneza hii vitu yote,
Hapo hapo. Yote ndio.
binadamu muitumie vizuri na mtunze.
Vizuri. Mtunzi.
Lakini ujinga wetu tukajifanya kwamba sasa tumekuwa wajuaji zaidi kushinda Mungu.
Tunajua zaidi. Ndio.
Tukakuwa mtu akiingia mahali akinunua shamba, kitu ya kwanza kununua ni panga na shoka
Shoka. Anafyeka.
na kuja kufyeka.
Ndio.
Sasa anakata mahali, yeye anaingia mahali na amekata hata ile miti itamletea hewa.
Hewa. Ndio hivyo.
So tumefanya vizuri sana na Kenya inaendelea vizuri sana kwa maneno ya climate change.
Kabisa. Aha. Ndio. Aha.
Na hapa Vihiga mpaka mashinani, mpaka kwa ward tuko na kamati.
Ndio. Ndio.
Kamati ya mazingira ya mabadiliko tabia nchi.
Ndio.
Tumewafundisha na kila quarter tunawafundisha. Sasa ile pesa mimi naleta, wao wenyewe ndio wanaamua ni miradi gani ambao watafanya ya kufanya kwamba tuzoee kuishi na hii mabadiliko tabia nje, kwa vile haiwezi toka saa hii, itachukua muda, itachukua labda miaka tena 50 mpaka 100 ndio tena yes, itachukua muda mrefu, tumeharibu sana.
Ndio. Ndio. Aha. Muda. Naam. Ndio. Aha. Itachukua muda mrefu. Tumeharibu sana. Aha.
So hiyo ndio tunafanya, wafanye ile kitu kwa Kiingereza nafanya adaptation.
Ndio. Aha.
Sasa uzoee.
Ndio.
Kama mwili ilikuwa haijazoea kuwa na temperatures kubwa, izoee kuwa nao 38, 39.
Zoe sasa. Ndio, ndio.
Na ndio sasa ina maana kwamba lazima mnapanda miti zaidi, ndio sasa ikae vizuri.
Miti sana, ndio. Aha.
Yeah.
Nirudi, samahani kwa kuchachariza, nirudi kwa serikali yako kidogo. Si muda mrefu sana umefanyia baraza lako la mawaziri mabadiliko pia kidogo, ukabadilisha mawaziri ukawabadilisha. Je, kwa nini ulifanya hivyo Your Excellency?
Wajua, ukiwa kiongozi unaangalia watu wako vile wanafanya kazi.
Ndio.
Ukiona huyu anafanya kazi, huyu anafanya kazi, unaona kwamba huyu kwa hii kazi nimempatia, naona ako na udhaifu fulani.
Naam. Naam, naam.
Huyu naye hii pande hii nimempatia anafanya, lakini ako na udhaifu, lakini anajua hii zaidi kuliko hiyo.
Naam.
So niliangalia baada ya 2 years nikaona sasa niangalie utendakazi yao ni hivi, na nimekuambia tuko na performance contract.
Contracting.
Performance contracting.
Ndio.
So ukikuta huyu mtu ulimpata huko na hafanyi, anaendelea kudidimia. Sasa hajajani kumwachia huko.
Unasaidia yeye.
Sasa ni kutoa yeye huko umpatie ile kazi kidogo ile ambayo yeye anawezana nayo, na wale ambao wanawatenda kazi vizuri uwapatie ile idara ambazo ziko na changamoto nyingi.
Ya hapo. Ndio. Unaweza kufanya, ndio. Ndio. Ndio.
Wajua mtu ambaye ni mwerevu unatakiwa umpatie kazi ambayo iko na changamoto mingi.
Ndio. Ndio.
Ukichukua kijana wako ambao ni mwerevu, natakiwa mpatie vitu ngumu ndio ifanye yeye asisumbue wewe.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yeah. So hawa wale ambao ni wajuaji ambao unajua unawapatia kazi ile tawakipu na wao watafanya vizuri.
Naam. Yes. Ndio. Very busy wakuwa.
Wawe busy huko. Na wengi ambao watenda kazi wanatakaka kuwa busy.
Ndio. Aha.
Ukiwapatia kazi hii ambao wanafanya tu haraka, alafu hawana chochote.
Ndio.
Na kama hawana chochote lazima wakusumbue.
Chochote lazima.
Lazima wakusumbue.
Ndio.
Yeah, so
Nirudi pia sasa katika uongozi wa magavana kidogo. Tumeona impeachment sasa ni order of the day. Kwa nini unadhani hali hii iko hivyo?
Hii maneno ya impeachment ni jambo ambalo lazima tuangalie hii katiba.
Ndio.
Kwamba wakati katiba hii tumekuwa nao sasa miaka 14, lakini kitu ambao lazima tuangalie.
Ndio.
Ukiangalia katiba imesema MP anaweza tolewa, anaweza kuwa recalled.
Naam.
Lakini ile masharti ama ile utaratibu wa kutoa MP kuwa recalled ni impossible.
Ndio. Ndio.
Equally utaratibu wa MCA kutoa MCA ni ngumu.
Ndio.
Kwanza lazima uende kwa watu kwa ward yake 1/3 waandike kwamba hatumtaki.
Ndio. Mtaki, ndio.
Na baada ya hapo hiyo orodha ya majina yote ipelekwe kotini na jaji aseme ni kweli nimethibitisha.
Ndio. Nimeona.
Na ndio after that ndio IEBC ideclare. Lakini ya governor
Gavana, ndio.
ama ya president ama ya Gachagua sasa ni kwetu hapa ni MCAs tu kukaa. Na kama iko kitu labda wanataka kitu na wewe umekataa, wanakonkoti tu wanaandika, na wajua kwa kutoa kuleta makosa, unaweza toa makosa kila pahali.
Kikao kimoja viwili, ndio. Ndio.
Hii ni serikali.
Ndio. Naam.
Makosa imefanyika hapa na watu wengine, lakini kwa vile mimi ndio sasa governor, hiyo makosa yote inawekwa kwangu.
Kwako, ndio.
Mimi sipeani kandarasi. Mimi tangu hii ofisi nikuwe hapa sasa ni mwaka 7.
Ndio.
Sijaona hata checkbook hakuna hapo. Wewe angalia hapa, iko kitu hapa?
Ndio. Sioni.
Hakuna hata faili hapa.
Naam.
Wale watu wanafanya hii vitu ni watu wa wale watu civil servants, wale madirector wa finance and so hao ndio wanafanya.
Ndio. Ndio. Naam.
Lakini wote wanafanya kwa niaba ya
Ya gavana.
So ile makosa wanafanya, badala ya hawa kuadhibiwa, wanakuja kwa wanasema governor ndio amefanya.
Kwa gavana. Gavana.
So makosa kupatikana kwa governor ni rahisi because yoyote makosa yote imefanyika na idara yote inawekwa kwao.
Ndio, inawekwa kwako. Ndio.
So hii kitu impeachment lazima tuiangalie, kwa vile kama unakosana na MCAs ama wanataka kitu, we kama governor na unakataa kuwapatia,
Ndio. Kitu kama gani, Excellency?
iko vitu mingi wanataka. Yeah.
Taka kandarasi ama taka?
Wanaweza hata taka vitu mingi, wanaweza hata wanataka labda wanataka wapeleke mbali nje, wapeleke mahali na wewe useme no, hatuendi, mko na bajeti yenu, mimi siwezi tumia bajeti yenu.
Ndio. Yenu, ndio.
Basi anasema hii mtu iko na maringo.
Naam.
Yeah.
Naam.
So ni vitu mingi wanaweza.
Ndio.
So hii impeachment vile mimi naona inafanya governors wale ambao wanataka kufanya kazi
Ndio. Kazi, naam.
wanaogopa.
Ndio.
Because sasa ukitaka kufanya kitu kulingana na utaratibu na hawa wanataka wewe ufanye kwa njia nyingine, wewe kufuata utaratibu, wewe wanasema wewe madharau hawa, wanapanga vile ya kukutoa.
Ndio. Ndio. Naam.
MCAs hapa.
Ndio.
Pia kwa Senate imekuwa hivyo,
Ndio. Naam. Kidogo kidogo.
wanakuita huko.
Ndio.
So imekuwa sasa hii kazi ya ugavana ni kama wewe umekuwa ni mtu ambao uko kwa hatari. Hata kazi yako sasa huwezi jua utajipanga vipi.
Ndio.
So hii mtindo ukiendelea, I can tell you for free, hatutapata election ikikuja baadaye, hatutapata wale watu wako na qualification na nia ya kuwa governors, kusimama anataka kazi ya ugavana.
Ndio. Ndio. Aha.
Because ni kama wewe unaingia kwa kazi ile ambao unajua utaanza kusumbuliwa word go immediately.
Immediately. Ndio, ndio.
Ukiingia hivi kila mtu anasema nataka hii, nataka hii, nataka hii. Na wajua ile vitu mtu wanataka, ukikubali unavunja sheria.
Naam. Naam. Kwa faida yao.
Yeah, kwa sasa kama new, like new MCAs wakikuja, kama ulimpatie new MCAs wakikuja, wanasema wale walikuwa hapo mwaka uliopita, Waliandikiwa kazi hapa, watu wakaleta watu yao hapa wakaandika kazi.
Naam.
Sasa mimi nimeingia, mimi nataka na mimi niandikiwe watu. Na wewe unamwambia sasa hakuna mahali ya kuandika kazi, kazi hakuna, wage bill ni high, tunataka sasa.
Ndio. Naam. Rudisha chini.
Unakuambia basi wewe unakataa kutupatia na sisi tumechaguliwa.
Naam.
So unajikuta kwamba you are caught up.
Ndio.
Iko vitu vingine watakuuliza, mimi nataka kitu fulani kwa ward yangu, na huna plan ama huna plan ya kufanya kazi hiyo wakati huo. Nawaambia ngoja miaka 2. Anasema sasa wewe unataka kuniharibia kura zangu. So kazi ya ugavana, me I can tell you, mimi nimekuwa kwa hii ofisi, hii kazi ni ngumu,
Ndio.
na tukiendelea vile ipo, wale watu watakuja kwa hii ofisi hawatakuwa watu ambao wanaweza fanya kazi ya ugavana.
Ndio.
Nataka manager.
Naam. Sio mwanasiasa.
You need, sio mwanasiasa per se, because this is leadership.
Ndio.
Hii ni kazi management, you are managing resources.
Ndio. Ndio.
So unatakiwa uwe mtu ambao umemanage. Inatakiwa uwe mtu umetoka pande ile, ulikuwa labda kwa kampani una manage, ama ulikuwa kwa serikali una manage watu wengi na resources.
Naam. Ndio. Naam.
Lakini sasa ukileta mwanasiasa tu, pure mwanasiasa, kurun ofisi hii ni ngumu.
Tamsumbua.
Yeah. So hiyo ndio kitu ambao naona kwamba lazima tubadilishe.
Naam. Naam.
Kutoa gavana iwe ngumu.
Ehe, sheria ndio.
Iwe ngumu kama vile kutoa MP. Iwe ngumu vile kutoa MCA. Huwezi toa MCA. Huwezi.
Ehe.
Yeah. Lakini gavana ni rahisi.
Ni rahisi sana.
Ni rahisi.
Ndio.
Ni rahisi. So hii ni kijambo ambayo ningesema itaangaliwa.
Aha. Maoni yako ni yapi kuhusiana na huku kutaka kung'atuliwa ofisini kwa naibu rais Rigathi Gachagua?
Mimi na maoni yangu ni kwamba sio vizuri.
Ndio.
Wajua hii nchi tumetoka mbali, na tangu tuwe na election tukakuwa na mabadiliko, serikali mpya kaingia ndani, alafu baadaye economy ikaonekana iko vibaya, serikali ikajaribu kubadilisha ama kuongeza bei ya vitu.
Ndio. Ndio.
Mwaka jana ukaona watu wakakataa hiyo finance bill, ikaleta mzozo.
Ndio.
Gen Z wakakuja ndani, tukakuwa na mzozo ya maandamano.
Ndio. Naam.
So sasa tulikuwa tumetoka kwa hiyo, sasa tunaanza kurecover tena ndio tuendelee mbele.
Ndio.
Ndio tena hii serikali ya broad based ikaingia ndani.
Ndio. Naam.
So hata hatujajua hii broad based serikali inafanya namna gani.
Ndio, ndio, ndio.
Sasa tena tunaleta maneno ya impeachment.
Ndio.
Mimi naona hii italeta mgawanyiko mkubwa kwa watu wetu.
Ndio.
Hata ukisikiza kwa mtandao saa hii unaona mgawanyiko tayari upo, na hii tena italeta mgawanyiko mkubwa, na kwa hivyo saa hii hatutakuwa na maendeleo.
Tayari ushaonekana, ndio. Ndio.
So naona sasa tangu wafanye hii impeachment, all of a sudden sasa tumetoka kutoka kwa maendeleo, sasa tuko kwa maoni ya kutoa Gachagua.
Naam. Ndio, naibu rais, ndio.
Na sasa hata unaangalia hii mpangilio ilikuwa namna gani? Unafanya hii impeachment ilifanywa Tuesday jioni, na asubuhi magazeti imeshapiga utaratibu.
Naam. Ndio. Naam.
Kwani utaratibu ulikuwa umepangwa saa ngapi? Unaona utaratibu kila kitu.
Kitu imepangwa.
Hata hii mahali area hapa, kama hapa ni praise center.
Ndio. Ndio.
Walijuaje praise center? Nani aliwapatia? Siku gani walijua hiyo? You know? So mimi naona hii ni kitu ambayo italeta mgawanyiko.
Naam, naam.
Na ukiwa na naibu wako lazima mpate nafasi vile ya kufanya kazi. Hata mimi wakati muhula ya kwanza nilikuwa na naibu wangu county, hatukuwa tukisikizana sana, lakini nilipata nafasi ya kukaa.
Ndio.
Hata wakati ilishindikana kabisa, nilileta wazee wa kanisa
Ndio.
wakakuja kwa hii ofisi, nikamwambia sasa, wazee wa kanisa saidieni sisi, hii
Ndio. Vile inaenda.
vile naenda sisi hatuendi. Na mimi huyu mimi ndio nilimchagua akawa running mate wangu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wazee wakazungumza, wakazungumza, baadaye tena baada ya miezi fulani kadhaa tena mzozo kaanza.
Ndio.
Nikaleta wazee Council of Elders.
Ndio.
Bwana Omido ndio alisimamia sisi hapa.
Naam, naam.
Ndio akaleta tena, nikaleta sasa watu wa kanisa walijaribu wakaleta maombi, haikuingia vizuri. Sasa leteni wazee. Nikaleta wazee pale Sosa.
Ndio.
Tukakaa hapo mpaka saa 8 ya usiku. Wakileta sisi pamoja. Mpaka tukazungumza tukasema basi. So tuliendelea hivyo mpaka sasa tukamalizana vizuri. So ukiwa na naibu wako, nilivumilia.
Ulivumilia sana. Na kwa nini labda utuibie siri kidogo, kwa nini labda manaibu gavana wengine wako vile? Kwa sababu wewe kama gavana unampa nafasi ya kuwa naibu wako.
Yeah.
Mkishaanza kazi kidogo mambo unaona yake hayaendi sawa na vile wewe unataka.
Wajua kama ule wangu hakutaka utaratibu. Wajua mimi ni mtu wa utaratibu.
Ndio.
Mimi nataka kila kitu ipangwe.
Naam.
Lakini yeye alikuwa mtu ya mimi nataka hii kitu ifanywe. Mimi nataka hii kitu. Hii ni mtu yangu, lazima andikwe kazi.
Aha.
Mimi ndio deputy.
Ndio.
Kwa hii kazi zinaandikwa zangu ni 10. Zako ni 10 ulitoa wapi?
Anajichukulia tayari.
So hii maneno yanaendelea.
Ndio.
Mimi nasema hii ni mkondo mbaya.
Naam.
Na hii tutatuletea, itarudisha sisi nchi. Hata Gachagua akitimuliwa, hii nchi haitakuwa tena na amani.
Ndio.
Hatutakuwa na amani. Na kama hatuna amani, hakuna maendeleo. So hii jambo tungeliwachia tu president na Gachagua wakae chini wazungumze.
Ndio.
Hawa wote wanasema ni Christians. Na kila Jumapili wako kanisa na Bible.
Kanisani. Ndio.
Hata sisi tumeona wakifanya wakipiga magoti. Sasa kama hawa wako, wale spouses zao ni watu wa kanisa, kwa nini hawakae pamoja?
Watu wa kanisa ndio.
Sasa hii kanisa hii hao ni kanisa ya aina gani?
Gani? Ndio. Na hapo ndio huwa kunahubiriwa amani na umoja.
Na hawa ndio tunahubiri amani. Kwa nini hawa kama hawa hawezi kuwa na hawa ndio wanasema msingi yao ni ya kanisa.
Ndio.
Mbona hawa watu wa makanisa wote wanaenda hii makanisa?
Ndio.
Watu wa makanisa wamesema wakuje pamoja, na mimi naunga hiyo mkono.
Pamoja. Ndio.
Ileta hawa watu pamoja wazungumuze hii maneno ya impeachment, tuachane nayo, tuendelee mbele.
Ndio, pamoja. Ndio. Ndio. Udhani kama labda naibu rais anaweza kuwa na tabia kama za aliyekuwa naibu wako?
Wajua mtu wako na tabia zake, lakini lazima ujue vile ya kukaa naye.
No.
Hata ukioa bibi nje mnaona ni mzuri, mnasikizana mzuri, anasema, lakini wakati anakuja kwa nyumba unakuta ako na tabia zingine ambao hukujua.
Ndio. Nyumba, ndio. Ndio unagundua
Yeah, unagundua, lakini sasa unazoea mpaka unazizoea.
kabisa yake mnaendelea kuishi.
Yeah, unajua hii ni tabia yake, hata akifanya wewe hujali. So hakuna ile utaleta watu ambao utakubaliana 100%.
Naam. Naam.
So Gachagua ako na historia yake na mwenendo wake.
Ndio.
So lazima umuelewe.
Naam.
Ukishamuelewa wafanye kazi pamoja.
Ndio, ndio.
So for me, hii maneno ya impeachment mimi si support, because hii ni ya kuleta mgawanyiko.
Ndio.
Because baada hata yeye kutolewa, sasa itakuwa ni nani unaleta?
Ndio swali kubwa hilo sasa.
Yeah. Ule utaleta tena, ina maana kama utaleta, hata ukileta lese unatoa mtu sasa kutoka kwa mountain, huyo ataonekana kwamba ni msaliti.
Ndio. Saliti, ndio.
Sasa hata yeye hatakuwa na amani, ataanza na problem.
Ndio.
Watu wako watasema wewe ni msaliti.
Msaliti, ndio. Umechukua nafasi yetu.
Yeah.
Ndio.
Ukileta mtu kutoka wa Mameru, sasa watu wa mountain yenyewe west watasema sasa sisi hatuna uhusiano na watu wa Mountain East, wametusaliti.
Ndio. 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 Tusaliti.
So utaona kwamba haitafanya kazi itafanyika. So hii sijui
Ndio.
ushauri, wajua wale wako na ujuzi, lakini vile naona ni hii kitu ni kama ilipangwa.
No.
Yeah, because vitu haiwezi fanyika tu kwa haraka patu.
Mara moja hivi.
Yeah, ni kama mpangilio ilikuwepo, lakini hii mpangilio vile mi naona sio mzuri.
Ndio, ndio. Ndio. Sio sawa.
Lakini wajua sasa tutawachilia, lakini madhara yake itakuwa makubwa.
Ndio. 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 Aha.
Yeah.
Kuna wale wanasema rais amenyamaza sana wakati vijana na bunge linaendelea kuzungumzia hili. Unadhani rais amenyamaza sana kwa kweli ama yeye pia ameshtuka na mambo yanayoendelea?
Siwezi jua, lakini kama kiongozi Kama uko na tatizo ama uko na changamoto, lazima utoe upeane mwelekeo.
Ndio. Ndio.
Mimi tulikuwa na problem hapa county.
Ndio.
Siwezi nyamaza tu nijifiche kwa nyumba. Lazima nitatoka niseme kwa kulingana na mimi ni ndio kiongozi hapa.
Ndio. Ndio huu.
Mwelekeo ndio huu. Na kama hakuna mwelekeo nasema leteni wazee. Leteni huyu nani mkubwa hapa, nani huyu msemaji wa kanisa, nani msemaji wa wazee, nani, kujeni mnisaidie.
Tuzungumze.
Yeah, because that's the only way.
Ndio.
Lakini sasa hii vile tunaenda, president hatakiwi anyamaze, lazima aseme yeye ndio kiongozi, yeye ndio symbol of unity.
Ndio.
Sasa kama wewe ndio watu wanategemea na umejificha, sasa nani watatafuta nani?
Nani mwingine? Mheshimiwa Gavana, kama mwanachama wa chama cha ODM sugu sana, unaweza ukasema kwamba chama cha ODM kitasalia kuwa na nguvu sana hasa katika eneo la magharibi ama mambo yanabadilika?
Nguvu ya ODM sasa hatujui iko wapi, lakini vile naona tusipoangalia ODM itaendelea kukosa nguvu ama itasambaratika.
Ndio. Ndio.
Because saa hii mimi ni mwanzilishi wa ODM.
Ndio.
Lakini saa hii sasa mimi sijui mwelekeo iko wapi. Hata hii broad based government vile ilipangwa, sisi, mimi ni kiongozi wa hapa.
Hamkushauriwa nyinyi?
Mimi hakuna mtu anishauri.
Mheshimiwa Gavana.
Na mimi ndio ODM, hii ndio ODM sugu hapa Vihiga.
Wewe umekuwa ODM Ndio. Naam.
Na mimi nimefanya baba kuwin election hapa hii yote, hiyo miaka hii yote.
Ndio. Naam. Ukishinda baba anashinda.
Inashinda.
Ndio.
So wakati hii yote maneno imetokea, sisi wengi wetu hatukushauriwa. Hata saa hii ukiniambia hii ilitokea wapi, hata hii kuchagulia kwa watu ambao sasa ndio wamechukua uongozi, mimi sijui pale ilitokea, hakuna mtu amenishauri. So ina kwamba tuko na mabadiliko, labda vijana sasa wako wapya. Wajua inaweza kuwa sasa chama imechukuliwa na vijana na sisi wazee tumeambiwa kae kando.
Na vijana. Na wanaweka tu kando vipi?
Yeah.
Sababu nyinyi
So for me vile naona,
Naam.
si naona sasa opposition hakuna.
Ndio.
Sasa saa hii nani anazungumza maneno ya opposition?
Hatusikii.
Nani? Tuko hii ni demokrasia ya aina gani?
Naam.
Ni kama sasa hakuna.
Naam.
Na ODM ndio role ilikuwa nacheza. So hapo mimi niko na tashwishi kubwa.
Ndio.
Hii chama yetu tusipoangalia, ilikuwa chama mzuri na ni chama ambayo watu walikuwa naipenda.
Penda. Naam.
Lakini vile yale yametendeka kwa hii miezi 3, miezi 4, naona kama italeta tabu kidogo. Wajua sasa nyinyi mko kwa hii nyumba. Hii ni ofisi yangu.
Naam.
Pale zinafanyia kazi watu wangu ya vijana, ministers wangu wanakujanga hapa.
Sawa.
Sasa kama watu wangu hapa nawacha tena waende kwa nyumba ya mtu mwingine.
Utakuwa na wasiwasi kidogo.
Sasa hapa nimebaki na nani?
Peke yako na
Na wale watu wangu ile vigogo.
wamekutoroka.
Hapana, wamewapatia nafasi.
Umeondoka. Wewe umewapa nafasi waondoke.
Wamewapatia nafasi waondoke.
Naam.
Vigogo, wale watu wangu wana ushauri wameondoka.
Ndio.
Wameenda kwa ile mpinzani wake, ile mpinzani wako huko.
Nyumba ingine. Naam.
Sasa wewe unaleta vijana wapi hapa? Na wale ndio wako na usemi mkubwa.
Sema, ndio.
Sasa hapa utasurvive?
Utapata tabu.
Utasurvive?
Na nimeona, na kama unavyosema, nimeona ni vigogo waliopewa nafasi.
Vigogo ndio walipatiwa, wale wako wa usemi, wale ambao Kenyans wanalisten.
Ndio.
Wajua sasa sehemu hii Oparanya akizungumza watu wanasikiza.
Naam. Wanasikiza, ndio.
Huko Mombasa Joho akizungumza watu wanasikiza.
John wanasikiza, ndio. Naam.
Unaona? Sasa kama unatoa Oparanya hapa sasa unaingiza yeye kwa nyumba ingine. Sasa nani atazungumza hapa? Ukichagua mtu mwingine hapa useme sasa yeye ndio.
Ndio anafaa kuzungumza hapa.
Nani atazungumza? Nani atazungumza?
Wakenya watamsikiliza kweli?
Hakuna.
Ndio swali hilo.
So hapo tuko na changamoto, lakini yangu ni maombi kwamba tuwe na amani, hii maneno ikuje kupita, but tuangalie.
Naam. Ndio. Naam. Aha.
Na pia kumekuwepo na mabadiliko ya viongozi katika chama. Nikaona kijana wa nyumbani ambaye ni senator pia amepata nafasi ya kuwa naibu kinara wa chama. Unadhani ni hatua bora kwake, anaendelea kukua kisawasawa katika siasa za Kenya?
Sisi tutasapoti vijana, lakini lazima tuwe na utaratibu.
Ndio. No.
Yeah. Wajua kama hiyo kazi alipatiwa haiko kwa katiba ya chama.
Ya chama. Ndio.
So ni kazi ile umepatiwa tu, lakini kwa sheria hai.
No. Haipo.
So lazima wakati NEC itakaa tuibadilishe, tuseme sasa deputy party leaders ni watatu.
Watatu.
Sasa ndio tutajua kwamba kijana yetu ako lakini saa hii ako lakini ako nje.
Ndani. No.
Nje ya sheria, kisheria hawana.
Jina analo lakini kisheria? No.
So wakati mimi nitasema, wakati ninabadilisha sheria alafu anaingizwa, ndio nitajua kijana yetu sasa ako ndani.
No. Ndio, ndio.
Lakini saa hii anaangalia kwa dirisha na ako nje, anaangalia ndani, ako nje.
Ndio. Lakini watu wamekuwa wakikashifu baadhi ya viongozi ambao wamekuwa na maoni kama yako.
Yeah.
Nadhani kuna mheshimiwa Wajackoyah, nadhani ushaisikia jina lake, ambaye alisimama akasema kwamba ile nafasi aliyopewa Osotsi haipo katika katiba ya chama na kwa sasa hafai kufurahia sana.
Yes.
Unadhani kwamba labda si sawa kuzungumza hivyo ama ndio ukweli wa mambo?
Wajua ukweli wa mambo ndio hiyo.
Naam.
Na ukweli wa mambo, watu mara mingi watu hawataki ukweli.
Aha.
Ukisema ukweli watu wanaona wena, lakini ukweli wa mambo ni kwamba hiyo cheo ama hiyo kiti haiko kwa sasa.
Ndio.
Lakini mkubwa wetu kwa vile amesema anatarajia kwamba wakati tu ile NEC itakaa itaingiza hiyo iwekwe kwa katiba, ipelekwe sasa kwa the office of political parties ipitishwe.
Naam. Ndio. Ndio. Naam.
So kwa saa hii tunaweza sema yes ako, lakini kisheria hako.
Hayo.
Kama iko maneno ya kupiga kura ama kutoa uamuzi, yeye hawezi toa uamuzi, hawezi itisha mkutano, hawezi
Aha. Aha. Anaweza kuhudhuria tu ule mkutano umeitishwa na viongozi wa chama.
wengine, lakini yeye hawezi itisha.
Aha. Ndio, ndio.
Lakini sisi nataka kama wanaweza badilisha chukue, sawa.
Ndio.
Sisi tunafurahia, ni kijana yetu, tunafurahia.
Aha. Ndio, ndio. Aha.
Yeah.
Kama mwanachama wa ODM tukimalizia, baba akaja akakuuliza, Mheshimiwa Gavana, niendelee kutafuta kiti cha AUC ama nirudi katika siasa za Kenya? Wewe Mheshimiwa Gavana utamshauri vipi?
Wajua sasa hapo ni swali ngumu because wajua mtu ako na mpangilio yake.
Naam.
Na vile nilikwambia mimi ni mtu wa mipango, nimejipanga.
Ni kweli. Ndio.
Hata ukiniuliza ukitoka hapa utaenda wapi, mimi ninajipanga.
Ndio.
So baba naye alikuwa na mpangilio wake. Sasa labda yeye alikuwa amejipanga kwamba wakati atafika wakati anataka sasa kutoka kwa siasa ya Kenya aingie kwa siasa za Afrika. So hiyo ni mpangilio wake.
Naam.
So siwezi nikasema nikamshauri ungefanya hivi, ungefanya hivi.
Ndio.
Lakini kulingana na vile Wakenya wamezoea baba, sisi tumezoea baba kuwa mtu wa opposition, mtu ambaye ameweka hii serikali on toes.
Naam. Ndio.
Sisi tunajua kwamba kama baba ako opposition iko.
Iko. Ndio.
Lakini sasa wakati sasa yeye amesema sasa amejipangilia anataka kuondoka, you can see there is a vacuum.
Ndio. Ndio.
Sasa hakuna opposition.
Ndio.
Hii maneno yanatendeka, anazungumza. So sisi we are missing him.
Naam.
Sisi tuna miss.
Ndio.
Kwa vile kama yeye angekuwa hapa saa hii, ungekuwa nasikiza sauti ya opposition ikikohoa na watu wakisikia.
Baba. Ndio.
Lakini sasa tunafuata nani sasa? Hakuna.
Unadhani kwamba labda kiatu kile ambacho amekuwa kikivalia baba, kupata mtu atakayekivalia itachukua muda ikiwa atapata ile nafasi ya kuwa mwenyekiti wa AUC ama akiondoka katika siasa za Kenya?
Akiondoka kwa siasa ya Kenya, wajua politics huwezi kuwa na vacuum.
Ndio.
Mtu atajitokeza tu.
Ndio.
Na wajua uongozi mtu anajitokeza, mtu hawezi chaguliwa.
Ndio.
Mtu anajitokeza.
Keza naam.
Ruto si alijitokeza tu.
Kweli kweli, ndio.
Hakuchaguliwa. Alijitokeza tu na kaamua sasa mimi napigana na akaendelea hivyo.
Ndio. Ndio. Kapata ile nafasi, ndio.
Yeah. So wakati baba yeye anaenda, wakati Januari tukisikia tu ameenda, watu utaona tu wajitokeza.
Ndio. Ndio.
Yeah. Na hata hawa ambao unafikiria ndio watakuwa viongozi utakuta Hata hii Gen Z wanaweza tokea na chama ingine ukute kwamba wamekuwa na wafuasi wengi.
Ndio. Wengi, ndio.
ODM hakuna mtu anazungumza maneno ya ODM.
Aha.
So hii we are living at very delicate times.
Aha.
Na as we move forward, mi naona tutakuwa na mabadiliko makubwa sana.
Aha. Aha.
So tutangoja.
Ndio. Kuna watu ambao wanamezea hiki kiti chako mate na nadhani ushawasikia. Unadhani ni demokrasia ama unaona wameanza mapema kidogo?
Wajua kila mtu vile nilikwambia ako na mpangilio yake.
Ndio.
Yule anaona na mimi nataka kujipanga mapema, wameanza kujipanga mapema, lakini kulingana na mimi
Ndio.
wengi walianza mapema.
Mapema, ndio.
Yeah. Wajua ukianza miaka ya pili tayari unaanza kucampaign miaka 3, bado tuko na miaka 3 na una campaign mpaka sasa, uta campaign mpaka siku gani?
Ndio.
Na saa hii inatakiwa wewe uwe unafanya kazi ya kazi ya maendeleo, kwa vile wakati ulichaguliwa, kama uliko kwa kiti ya kuchaguliwa, inatakiwa uwe unafanya kazi.
Bado kazi, ndio. No. Ndio.
So ukianza kucampaign mapema, kazi utafanya lini? Na hiyo tena ni kudistract watu. Badala ya watu kuconcentrate kwa kazi, wana concentrate kwa siasa.
Ndio. Kwa siasa.
Wanangoja wewe ukuje kila Ijumaa, wanakuja nakaa kwako, alafu mnaanza kutembea kwa makanisa.
Ndio. Ndio.
Badala ya watu kumaliza kanisa haraka waende kufanya kazi, wanakaa kwa kanisa the whole day. Mnaenda kwa matanga, badala ya kushika hiyo mtu saa 7, watu wanazungumza mpaka saa 12.
Ndio.
So unaona hii masaa yote mnapoteza masaa ya maendeleo.
Maendeleo.
You know? So mimi naona ni vizuri, lakini wengi wao wameanza mapema.
Ndio. Mapema.
Na mimi experience yangu ni kwamba ukianza mapema hivyo, wakati utafika pale sasa imetangazwa, mtu mwingine akitokea mpya, watu wanapeananga vitu mpya, mtu mwingine akitokea mpya, utakuta kwamba hata wale ulikuwa nao wamechoka na wewe.
Ndio. Ndio.
Miaka 3 wewe na wewe kila siku anajua tabia yako, anajua kila kitu yako.
Wameenda. Ndio.
Mtu mwingine atatokea tu mpya, na wewe sasa ako na uwezo, atachapa tu haraka na kuingia.
Ndio. No. Na kuingia.
Yeah.
Aha.
So wewe piga hesabu.
Ndio. Na no.
Wakati niingia kwa hii ofisi, uliona mimi niki campaign 2017,
Ah. Ulikuja watu wakawa wanajiuliza Ottichilo anakuja makuji. Alafu baadaye ndo ukatangaza na kazi ndo hiyo.
the last 3 months, this last one, uliona mimi niki campaign?
Peke yake.
Ulisikia mimi niko na rally anywhere? Na kwa nini niliwin? Ni kujipanga.
Kujipanga.
Wajua election, kura ni numbers, ni hesabu.
Ndio. No.
Na ukipiga hesabu yako vizuri, hakuna haja ku waste time unatembea kwa makanisa, kwa matanga unazungumza. Piga hesabu yako, tulia, uwe na utaratibu yako ya kupata hiyo hesabu, ngoja siku ya mwisho.
Tulia. Ngoja. Ndio. Aha.
Yeah. Yeah.
Hivi ukimaliza hatamu yako sasa ya uongozi wa Excellency, mtu ambaye ungependa sasa aendeleze uongozi wa kaunti ya Vihiga, ungependa awe mtu aina gani?
Au mtu mwaminifu.
Ndio.
That's the most thing. Kwa vile ukikuja hapa unatakiwa una manage resources. Awe mtu mwaminifu, awe mtu wa maono.
Ndio.
Mtu wa maono, mtu ambaye atasikiza, ako na vision.
No.
Na awe mtu ambao ni mtu wa kusikiza. Lazima usikize.
Ndio.
Mimi hata nikienda kwa cabinet ama pahali nawachilia watu wapinge.
Ndio.
Kama niko na jambo fulani niwaambie kama what maoni yako ni nini.
Ndio.
So I want somebody who is ule atakuwa mtu ambayo ni honest, mtu ambaye anaheshimu systems.
No. Ndio.
Wajua kwa uongozi kama you don't agree with, we don't recognize systems, huwezi fanya kazi.
Ndio. Ndio.
So hiyo ndio mimi ningependa mtu ambaye wa aina hiyo, honest person, mtu ambaye ako na maono, na mtu ambao ni mtu wa kusikiza, na ni mtu ambao sio mtu wa kiburi.
Ndio. Ndio.
Yeah. Na mtu sio sarakasi mingi, you know.
Ndio.
This is leadership. Kazi ya governor ni manager.
Ndio.
Inatakiwa uwe mtu very sober.
Sober. Ndio, ndio.
Yeah.
Unadhani kwamba kwa wakati mwingine unajipata katika labda hali ambayo unaweza ukapata pressure ya watu kukwambia tuchagulie mtu ambaye unaona anachukua nafasi?
Siwezi chagulia watu mtu. Watu ndio wako, mamlaka iko kwao.
Ndio.
Mamlaka, katiba inasema wananchi ndio watachoose ule leader who will represent them.
Ndio.
So mimi siwezi chagulia watu wa Vihiga mtu huyu ndio mtu nataka. No. Wenyewe wataamua.
Ndio.
Na mimi nimekuambia ile qualities ile mimi nataka ile mtu awe mtu mtulivu, awe mtu ambao ni mwaminifu
Ndio. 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 Na anajua system.
na anajua vile system, ule ambaye ako na experience ya kurun a system. System ni vile tuko na watu wengi, vitu vingi natendeka, lakini yote natendeka kwa mahali moja.
Naam. Ndio.
Na ila awe mtu ambaye anakubali ushauri. Yeah. Wajua watu wengine, viongozi, watu wengine hawataki ushauri.
Ndio.
Amesema mimi nimesema na imeisha.
Na imeisha. Hapendi kusikiza watu.
You know? So kwa hiyo yote hiyo maagizo yangu yale nasema hii, watu wa Vihiga wanajua. Kama mtu atatokea mwaminifu, watajua huyu ni mwaminifu.
Ndio.
Kama huyu ni mtu ambaye anasikiza, wanajua.
Ndio.
Kama ni mtu ambaye amefanya kazi mahali kubwa ama mahali ambao ameongoza nchi, ameongoza mahali kubwa, wanajua hii ako na experience.
Yes, ndio.
Yeah. So wakati nyinyi mlinichagua kuwa MP wa Emuhaya, mimi nilikuwa nafanya na United Nations.
Nations, ndio.
Mkasema Ottichilo yeye anafanya kazi ya dunia, United Nations.
Ndio.
Yeye anajua uongozi.
Uongozi, ndio.
Na ndio mkanipatia.
Ndio.
Na see, I never let you down.
Na ulituchapia kazi.
Nilichapa kazi.
CV yako kule hakuna mtu ataifuta.
Na watu wakasema wakati nilikuwa na the best performing governor, watu wa Vihiga wakasema Ottichilo akuje awe governor.
Gavana wetu hapa.
Si walinipatia?
Ndio.
Walipatia kura.
Naam.
Mimi sikuwa najua hapa Maragoli, hata hapa Hamisi sikuwa najua mtu. Lakini ile jina watu walikuwa nauliza, ule MP alisemekana ndio alikuwa number 1.
Ndio. Number one.
Kama ni huyo tutapeana.
Ndio huyo tampea. CV.
CV si niwapatia.
Ndio. Naam.
Si niko hapa.
Naam.
Si kazi sasa nafanya.
Nafanya.
Hata watu wenyewe wameona. So the examples are there.
Naam.
Watu watachagua wenyewe.
Aha.
Watachagua.
Kuna wale ambao wanatoka katika ngome yako kabisa.
Hawa wanatoka Gombe yao, mimi nawahimiza waendelee, lakini wa demonstrate, wawe na hizo qualities, wa demonstrate that they can do.
Ndio. Ndio.
Wajua is okay kuzungumuza, lakini kutenda ni tofauti.
Ndio. Tofauti, ndio.
So vitendo ndio nauza mtu, lakini mazungumzo peke yake haiuzi mtu.
Aha.
Yeah.
Mwisho kabisa nadhani mwelekezi wangu nadhani tunamalizia. Unadhani kuna wale ambao wameleta siasa ya gavana ametoka kule Emuhaya na labda tuseme kwa jamii ya Wanyore, sasa itakuwa vizuri pia upande huu mwingine pia nao uwe na gavana. Ni swala ambalo unakubaliana nalo ama?
Sikubaliani nao. Uongozi ni kutafuta ule mtu atatimiza yale mnataka, na haijalishi kama anatoka Bunyore ama sehemu gani, bora ni mtu ambayo ako na ile qualification ambayo itafanya yeye afanye kazi, because haja ya kuwa kwa hii ofisi sio na kwa vile anatoka Bunyore.
No. Aha. No. Ndio. Ndio.
Haja kwa hii ofisi ni kufanya kazi, maendeleo, maisha ya watu wa Vihiga iinuke.
Ndio.
Hata ukileta mtu hapa kutoka Coast
Ndio.
awe hapa na ainue maisha ya watu wa Vihiga, hakuna utabu. Ukitoka mtu kutoka Turkana akuwe hapa na inue maisha ya watu, hakuna.
Ndio. No.
So maneno ya watu kusema oh, ilikuwa Bunyore, sasa ikakuwa Maragoli, sasa ikuwe Hamisi, hiyo hapana.
No.
Hii uongozi sio kitu ya gawana, ni kitu ya kupeana ule mtu ambayo ako na maono na experience ya kufanya hiyo kazi.
No. No. Aha.
Hata ukienda kwa interview unaulizwa experience gani uko nayo, qualification gani uko nayo.
Gani uko nayo, ndio. No.
Yeah. Hawakuulizi wewe unatoka wapi.
Ah, ah.
Yeah.
Vizuri sana. Ukiondoka siasa za Vihiga unaenda wapi?
Mimi najipanga.
Wewe ni mtu wa mipango.
Mimi najipanga na bado iko miaka 3, so siwezi kuambia naenda, lakini najipanga.
Mapema.
Lakini mimi nitakuwa hapa.
Ndio. Kwa sababu wewe umekuwa katika jamii ya kimataifa sana, nafasi ile ikija utaipokea kwa mikono miwili ama uta...
Yeah. Hata saa hii mimi inahusika na maneno ya kazi nyingi za kimataifa.
Naam.
Kama hii mabadiliko tabia nchi, mimi ni mtaalamu mmoja wa wataalamu ambao wanashauri dunia mzima juu ya hii maneno.
Nchi, naam. Ndio. Naam.
So hiyo kazi tayari mimi bado niko naendelea nayo, ijapokuwa sasa sio ya full time kwa vile niko hapa.
Naam. Naam.
So iko nafasi mingi.
Naam.
Wajua jina, kama uko na jina ndio ninakuuza.
Ndio. Jina zuri.
Jina nzuri ndio nitakuuza.
Naam.
So mimi sina wasiwasi, najipanga, lakini mimi najua kwamba hata hapa nchini whatever government itakuwapo and so on, kama naendelea vile nafanya kazi na nimalize vizuri, bado niko na jina mzuri.
Naam. Aha. Ndio. Ndio. Naam. Ndio.
Wale wataona kwamba Ottichilo amefanya hii kazi na anaweza endelea, anaweza saidia hapa ama anaweza fanya hapa, atafanya.
Naam. Ndio.
Mimi ni msomi, naweza amua nirudi kwa chuo kikuu kufundisha watoto.
Naam. Ndio. Aha.
Hii elimu yote niko nayo nakaa nayo bure. Naweza amua niende kwa university kufundisha watoto.
Ndio. Naam, naam, naam.
So mimi niko na nafasi ni mingi, lakini mimi najipanga.
Nyingi, naam. Kwa hivyo tutarajie waziri wa serikali labda?
Hiyo inawezekana, hakuna chochote ambayo hakiwezekani.
Naam. Aha. Yote yanawezekana.
Yote inawezekana.
Ndio, ndio.
Yeah, yote inawezekana.
Haya, asante sana. Tumalize na wakati tunapomalizia pia zungumzia suala la kuna watu wamesema kwamba eneo la magharibi hatuwezi ungana, umoja ule hawezi ukawepo, labda ulizungumzia hilo alafu pia utamatishe.
Wajua umoja lazima muwe na kitu mnafanya. Huwezi kuwa na umoja bila jambo fulani kumleta pamoja.
Ndio.
So hii kitu watu wanasema oh, Western hatuna umoja nini, ni sababu kwamba hakuna kitu ile inatuleta pamoja, ile kitu ya kufanya. Hamwezi kuwa tuna umoja, we ukuje vile umekuja hapa tukae hivi tuseme sasa tuko na umoja.
Ndio, umoja, ndio.
Lazima tuwe na purpose.
Ndio.
So ile viongozi sisi wa Western, ile kitu ambayo tumeshindwa ni kukaa pamoja na kusema kwa Western mpangilio yetu ya miradi yetu ndio hii, na tutaangazia hii, hiyo ndio hii tutapea kipao ya mbele, hii ya pili, and so on and so on. Alafu tuseme tuangazie hii.
Naam.
Alafu tukizungumza tuzungumze na sauti moja, blueprint yetu ni hii na tunataka hii. Hiyo ndio tunakosa. So umoja hauko kwa viongozi, lakini wananchi wako pamoja.
Kwa viongozi. Pamoja, ndio.
Wananchi hawana problem. Ukienda Western watu wanazungumza, watu they are together.
Ndio.
Viongozi ndio sisi hatuna umoja, na hatuna umoja kwa vile hatuna mpangilio ya kukuja pamoja, tukae pamoja, tuamue tunaenda hivi. Tukienda kwa national government, sasa niambie saa hii kwa serikali ambayo iko, yes, watoto wetu wako, lakini ni mpangilio gani? Nikuuliza sasa kwa hii serikali ya Kenya Kwanza, ni mpangilio gani sisi watu wa Western tumesema tunataka within hii miaka hii iwe imetendeka, hii iwe imetendeka, hii iwe imetendeka, hii imetendeka. Sisi tumewacha tu wasi wasi, kila mmoja wetu wako huko anafanya vitu yake.
Tuko tu. Ndio.
So hapo ndio umoja hakuna, umoja hauko kwa sisi viongozi, lakini kwa wananchi biashara, ukienda Rwanda saa hii watu wako na biashara, watu kutoka kila pahali. Hata hapo kikuja hapa watu wanafanya tu biashara, kila mtu anafanya.
Ndio, ndio.
Yeah.
Neno lako la mwisho kwa Wakenya, watu wa magharibi na watu wa
Neno langu la mwisho kwa Wakenya na watu wa Magharibi, hii ni nchi yetu na hakuna pahali pengine isipokuwa hapa Kenya. Mimi nimebahatika kusafiri na kukaa kwa nchi tofauti tofauti kwa hii dunia. Nimeenda kwa zaidi ya nchi 70 ama zaidi, karibu almost 100. Naweza kusema kwamba kwa nchi zote hizi mimi nimeenda, Kenya is the best place.
Na ndio mnaona wazungu wakikuja Kenya hawatoki. So Kenya is the best country you can think of. Mnaona hata watoto wetu wakienda mahali nje, baadaye unaona wanarudi. Hata wakienda Amerikani, baadaye unaona kwamba mtu anarudi. Kwa sababu gani? This is our best thing. So mimi ningeomba sisi kama Wakenya tuzingatie umoja wetu na tuhakikishe kwamba umoja wetu usisambaratike na siasa ya mgawanyiko. Tuwe watu ambao wako na subira, tuwe watu ambao tunaweza kaa pamoja na tushauriane. Tofauti ni kawaida. Hakuna mahali ambao hatuwezi kosa tofauti. Na sisi kama viongozi ni afadhali tukae pamoja, tuzungumzie jambo lote ambalo linatuhusu. Na uchumi wetu iwe ndio kitu ya muhimu. Kwa vile kama hakuna uchumi, uchumi wa nchi umezoroteka, hakuna lolote unaweza fanya. Na hasa kwa hii nchi yetu, vijana wetu tumewasomesha, lakini hakuna kazi. So lazima tukae pamoja, tuone vile tunaweza buni kazi kwa vijana wetu na tuimarishe uchumi wetu. Lakini hii tabia ambayo tumekuwa nao ya kuangazia tu siasa, tukimaliza kura tunaanza siasa ya kura ya mwaka ya muhula mwingine, hii haitutapeleka mahali. Na watu lazima wawe na heshima na waheshimu wale ambao wamechaguliwa. Na hata kama uko na wale ambao mnakosana ama hamkubaliani, afadhali tukae pamoja. Na watu wa kanisa, watu wetu religious leaders, mchukue uongozi wenu. Hakuna haja ya kuzungumzia upendo kwa kanisa, lakini kwa nchi tunaona hakuna upendo. Lazima pia tusi preach tu upendo, lazima tuonyeshe kwamba tunahimiza na tunahakikisha kwamba upendo unaimarishwa. So where politicians sisi tumeenda wrong, watu wa kanisa na viongozi wengine, wale wa viongozi vigogo wa zamani, lazima tukuje pamoja, tulete hawa viongozi wakubaliane na tufanye kazi, tuangazie hii mizozo ya malumbano ya siasa haitatupeleka mahali. Na ndio sisi kama county, nchi hatujaenda mbele, bado tunalumbana. Na hii siasa lazima we have to change, to focus badala ya siasa, to focus kwa maendeleo na uchumi, na tuheshimu Mungu na tuheshimu kila mmoja wetu.
Thank you. Thank you, Excellency.
Asante sana.
Asante sana.
Asante.
Shukrani. Basi kufikia hapo, mtazamaji, si hatuna la ziada ila kutamatishia hapo kwa siku ya leo.
Asante.
Akishazungumza gavana huwa hatuongezi mambo mengi. Nakutakia usiku mwanana kwa niaba ya wale wote waliofanikisha makala haya. Asante sana kwa kutazama. Nimeelekezwa na Kevin Kibet upande ule wa pili. Jumamosi ijayo utakuwa naye Eric Lumbasi katika kipindi hiki hiki, lakini kwetu sisi tushabwaga manyanga. Asante na tunakutakia usiku mwanana. Maasalam.